Kusajili watengenezaji, ni kusajili wauzaji na wasambazaji wa mbolea na pia kutoa elimu kwa wadau mbalimbali zaidi wauzaji wa mbolea kuanzia wakubwa mpaka wadogo, na pia kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maghala kuanzia pale bandarini zinavyoingia kwenye maghala mpaka zinaenda kwenye duka la mwisho ambako mkulima anaenda kununua.
Sawa sawa.
Na pia tunashirikiana na halmashauri za wilaya kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora wa mbolea na pia kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali na wadau wa taasisi zingine kuhusiana na masuala ya mbolea.
Ndio, ndio.
Sasa nikirudi kwenye swala lako kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kimsingi huwezi kuongelea uchumi wa viwanda pasipo kuongelea kilimo. Na nchi nyingi zimeendelea kwa sababu ya hii sekta ya mchango wa kilimo kwenye viwanda. Kwa hapa Tanzania tunasema katika viwanda vyote vilivyopo nchini au viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, asilimia 65 ya malighafi zinatokana na kilimo. Sasa ni jinsi gani tunavyoweza kulisha viwanda hivi au kutoa hiyo asilimia 65 ya malighafi? Ni kwa kuongeza tija kwenye kilimo.
Ndio, ndio.
Unaongezaje tija kwenye kilimo? Ni kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Kanuni bora za kilimo ni pamoja na matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo jukumu letu tunahakikisha kwamba tunakuwa na mbolea ambazo ni safi, zenye ubora unaotakiwa, na pia hizi mbolea zinapatikana kwa wakati, ili kwamba mkulima anapohitaji mbolea basi azipate kwa wakati. Na juhudi nyingine ni kuhakikisha kwamba hizi mbolea zinapatikana kwa bei ambayo ni nafuu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa msimu huu tayari tuna mbolea mpaka mwezi Agosti tarehe 30 mwezi wa 8 tulikuwa na tani zaidi ya ile akiba tuliokuwa nayo ni zaidi ya tani 280,000 na kitu.
Ndio.
Katika hizo tani 88,000 za urea na tani 56,000 ni mbolea ya kupandia. Japo kwa kuna mbolea zingine ambazo zinatumiwa kupandia, kuna mbolea pia zingine za kukuzia, kuna KEN, kuna SAA ambazo ni za kukuzia, kuna NPK ambazo zinakuzia pia na za kupandia pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla toka msimu uanze, toka mwaka uanze, toka tarehe 1 Julai mpaka kufikia tarehe 31 tulikuwa tumefikia karibu asilimia 50 ya mahitaji yote ya mbolea kwa msimu huu wa 2020 2021.
2021.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea ni wa kutosha, mbolea inatosha na mbolea bora, na zaidi pia tuwe na mbolea ambayo ina bei nafuu.
Sasa.
Nikuchukulie kwa mfano, kwa msimu uliopita, tuanzie mwaka uliopita tulikuwa na punguzo la bei. Kwa mbolea ya kupandia tulikuwa na punguzo la bei karibu shilingi 8,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Na kwenye ya kukuzia tulikuwa na punguzo la karibu shilingi 5,500 kwa mfuko wa kilo 50. Mwaka huu tena mbolea nayo bei imefanya nini? Nayo imeshuka pia.
Imeshuka.
Kwa jukumu letu la serikali na sisi ambao tumekasimiwa jukumu hili kuhakikisha kwamba tunajitahidi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba bei ya mbolea inashuka ili kwamba mkulima aweze kupata mbolea kwa bei nafuu ili aweze kutumia shambani ili kuongeza tija.
Sasa.
Akiongeza tija ndipo hapo tunakuja sasa kwenye kutosheleza mahitaji ya viwanda.
Sawa sawa. Mkurugenzi, umeeleza vizuri hapo, lakini katika eneo la upatikanaji wa mbolea tunafahamu fika kwamba Tanzania ina vijiji takriban, yani kwa maana zaidi ya 12,000.
Yeah.
Je, hii mbolea inafika huku chini? Maana tunasikia wengine wanasema mbolea haijafika kwa wakati, pembejeo ikiwemo mbolea. Sasa mnafikaje katika vijiji hivi zaidi ya 12,000 huku chini kwa mkulima ambaye wa mwisho kabisa huku?
Ni sahihi, kuna vijiji zaidi ya 2,000, kuna vijiji 12,228 kama sikosei. Hasa ni jinsi gani tunavyofikisha huko? Kwanza ni kuhakikisha kwamba mbolea ipo ya kutosha. Hilo ni jukumu kuu la kwanza. Alafu baada ya hapo tunaanza kusambaza kule kwa maeneo husika. Sasa ni kwa mfano kwa mwaka huu tayari mbolea za kupanda kama nilivyosema zipo za kupandia na mbolea za kukuzia zipo. Changamoto tulio nayo ni kwamba hatuna wasambazaji wa kutosha mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Lakini ukienda kwenye kila vituo vikuu, kwenye kila wilaya, kwenye kila mashauri mbolea ipo. Kwa hiyo tunachohamasisha ni kwamba wale wenye uwezo ambao wanaweza kaingia kwenye biashara ya mbolea basi waingie kwenye biashara hii, tuwasajili ili waweze kutusaidia kusambaza mbolea mpaka kule vijijini karibu na mkulima. Okay, nikinukuu ile, nikichukua ile dhana aliyotumia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa kilimo, alisema kwamba ifike mahali pembejeo kwa maana mbolea, mbegu, viuatilifu vipatikane kama soda inavyopatikana kwenye kila kijiji, kwenye kila duka, muhitaji aweze kupata mahali pale. Kwa hiyo tuna sisi azima yetu kwamba ikiwezekana tufike mahali hapo.
Kwa Kwani utaratibu upoje?
Kwamba
Utaratibu upoje wa kufikisha
utaratibu uliopo kwa sasa ni kwamba tuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio wanaosambaza mbolea kwenda sehemu mbalimbali nchini. Kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanafikisha kwenye ngazi ya wilaya au ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Au pale kuna wafanyabiashara wadogo au wakati wanaosaidia kutupeleka kwenye sekta mbalimbali, na pia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ndio wanatusaidia kupeleka kwenye kule mpaka kwenye vijiji. Na wakati mwingine ni wakulima wenyewe kutoka kwenye kijiji alipo kuja kwenye sehemu ambayo mbolea inauzwa. Na wakati mwingine unajua kwenda kule kijijini zaidi mbolea inauzwa kwa bei ya juu. Kwa hiyo mkulima anataka afike pale ambapo bei mbolea inauzwa kwa bei ya chini ili anunue moja kwa moja. Nichukulie kwa mfano.
Ndio.
Ukienda Mufindi kuna mkulima anayetoka kule sehemu ya kijiji kinaitwa Mkonge ambao ni mbali kidogo zaidi ya kilomita 60 kutoka pale Mufindi mjini.
Ndio.
Kwa hiyo anatoka kule Mkonge anakuja pale Mufindi, anachukua mbolea, ananunua, alafu anaipeleka kule kijijini. Na wakati mwingine kuna muuzaji wa mbolea ambaye yuko kule Mkonge, anachukua mbolea pale Mafinga mjini, anaipeleka kule Mkonge. Hiyo ni njia mojawapo ya usambazaji wa mbolea.
Ndio.
Kwa azma yetu ni kwamba, na tunacho rai yetu na kuwasihi wananchi wenye uwezo, sio lazima ina mtaji mkubwa sana, hata wafanyabiashara wa chini pia ambao wanaweza kanunua tani 2, tani 5, tani 10, au watusaidie au waje kwetu wasajili ili waweze kutusaidia kusambaza mbolea.
Utaratibu wa kujisajili upoje? Maana tunafahamu kwamba baadhi ya taasisi unaweza kuambiwa njoo kesho, pita kule, kalete kile. Utaratibu kwenu nyinyi, mtu anapotaka kujihusisha na biashara hii ya mbolea upoje?
Utaratibu wa kwetu ni rahisi sana. Kuna fomu moja inaitwa fomu namba 9. Ina masharti ni madogo sana, maelekezo ambayo ni rahisi, lakini vigezo ni kwamba huyu lazima kwamba awe amesajiliwa, anatambuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, awe na ile namba ya mlipa kodi, alafu pia awe amesajiliwa, awe na leseni ya biashara ya halmashauri mahali anapotoka. Akiwa na hivyo vitu viwili, akijaza hiyo fomu anapewa leseni. Na bahati nzuri kwamba ile leseni inatolewa kwa bila hela yoyote, ni bure, bila malipo.
Bila malipo. Ndio.
Kwa ni leseni ambayo ni kiasi tu cha mtu kujaza ile fomu, na ile fomu sio lazima aje yeye, anaweza akatuma tu kwa barua pepe, inakuja ofisini, tunachakata ile maombi yake, alafu tunamjazia, tunampa hiyo leseni yake.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Habari Kuu, na kwa siku ya leo kubwa ambalo tunajadili hapa ni matumizi ya mbolea kipindi hiki cha ukame. Tunafahamu fika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imeeleza kuwa baadhi ya mikoa itapata, maana mvua zile zitakuwa ni chache. Kwa hiyo tunaangalia sasa hapa mtumiaji huyu, kwa maana mkulima huyu atatumia vipi mbolea ili kuhakikisha kwamba kilimo ambacho atakifanya katika msimu huu kiwe na tija. Kujadili hilo hapa ninaye Dr. Stefan Ngailo. Huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Udhibiti Mbolea Tanzania TFRA. Yeye anatueleza hapa namna gani shughuli wanazozifanya ama majukumu yao kuhakikisha kwamba mkulima wa Tanzania kilimo chake kinakuwa kina tija hasa katika wakati huu wa ukame. Tunaendelea mkurugenzi, umeeleza hapo kwamba mnasimamia shughuli za uagizaji na uingizaji mbolea hapa nchini kuhakikisha kwamba hii mbolea inafika kwa mkulima wa mwisho kabisa.
Sawa.
Sasa udhibiti upoje?
Sawa sawa.
Maana tunafahamu fika katika zoezi kama hili si wote wana nia njema. Mwingine anaweza kauza mbolea ambayo imepita muda, mwingine anaweza kauza mbolea isiyokuwa na vigezo. Mnadhibiti vipi kuhakikisha kwamba mkulima huyu hapati madhara katika kutumia mbolea hizi ambazo zinazalishwa nchini na nyingine zinaagizwa kutoka nje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Udhibiti uko kwenye mnyororo mzima wa mbolea. Kwanza kwa zile zinazotengenezwa, kuanzia kusajili mbolea yenyewe na pia kwenda kiwandani kufanya ukaguzi, alafu pia kukagua kwenye inavyoenda kusambazwa kwa maduka na kuuzwa. Hizi zinazoingizwa kutoka nje tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo shirika la viwango Tanzania TBS, hii watu tume ya mionzi, of course na mamlaka pia ya mamlaka ya mapato Tanzania. Inavyoingia pale bandarini lazima kwanza iwe ikaguliwe kama imekidhi ubora. Na baada ya hapo sasa ndipo tunaanza kukagua kwenye maghala na pia paka kule kwenye maduka kule muuzaji wa mwisho kuhakikisha kwamba mbolea iko kwenye ubora unatakiwa, na kuhakikisha kwamba hata inavyotunzwa inavyohifadhiwa imefuata vigezo au masharti na kanuni zinazoelekeza jinsi ya utunzaji wa mbolea, ikiwemo kwanza ile ghala lenyewe lazima liwe linapitisha hewa, lazima lisiwe linavuja, na pia liwe na sakafu ambayo ni ya simenti au tunasema ya ile zege, au pia ni lazima ile mbolea iwekwe kwenye chaga. Kwa hiyo akifanya hivyo tunajua kwamba ubora wa mbolea utabaki vile vile. Kwa maana zile mbolea pia zinakuwa na muda wake, kwamba muda wa mbolea ni labda miaka 3, miaka 5. Lazima hivyo vyote tunafuatilia. Alafu Changamoto tulio nayo, kuna baadhi ya sehemu ambapo baadhi ya wafanyabiashara kama ulivyosema kwa waaminifu ni pale kujaribu kufungua mbolea na kupima. Sasa kile kitendo cha kufungua mbolea na kupima zinapoteza ubora wa mbolea. Na miaka ya nyuma ilikuwa naenda, ukienda kwenye gulio, kwenye masoko ya wiki utakuta kuna mtu amefungua mfuko anafanya nini?
Ya wiki
Anapima mbolea.
anapima.
Sasa hili ni changamoto ambayo tunayo na tunajitahidi sana kukabiliana nayo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepima mbolea ili kwamba hizi mbolea zisipoteze ubora wake. Kwa ili juhudi tulizofanya ni kwamba lazima kwa sasa hivi tuna vifungashio vya kilo 50, kilo 25, kilo 10 na kilo 5. Kwa unategemea kwamba huyu ambaye ana uwezo mdogo baada ya kujaribu kufungua mfuko wa mbolea wa kilo 50, basi anunue mfuko wa kilo 5 ili aweze akatumie kule shambani kulingana na eneo alilonalo.
Ndio.
Lakini pia tunaendelea kujadiliana na wenzetu wenye mashine za kufungasha ili kuangalia ni jinsi gani tutakavyoenda kufungasha chini ya kilo 5. Tukipata kifungashio cha kilo 2, cha kilo 1 itakuwa vyema kwa ajili ya wanaolima bustani na wanaolima matuta moja, hizi wanaita bustani za majumbani, ili kwa maana waweze wasijaribiwe, wasipate majaribu ya kufungua mfuko wa kilo 50 ili waweze kupimiwa. Kwa tunajitahidi kufanya hayo.
Sasa ni kweli nilipita mimi Morogoro kule sehemu moja panaitwa Mngeta, nikakuta hiyo dhana ambayo unasema hapo kwamba mtu anaenda nipe NPK nusu kilo moja.
Yes.
Kweli hiyo ni changamoto ambayo inarudisha nyuma kilimo chetu. Ni vizuri zaidi kama ulivyosema.
Ni sahihi kabisa hii, na hii ndio imekuwa imechangia watu wanasema kuna mbolea feki. Lakini kimsingi hatuna mbolea feki kwa sasa. Tulicho nacho ni mbolea ambazo ziko chini ya kiwango, na hii huku kuwa chini ya kiwango ni kwa sababu ya hiyo watu kufanya nini, watu kufungua mifuko, kupima na mali pengine kuto kutunza vizuri mbolea. Kwa mfano, ukiweka mbolea sakafuni ambayo ile sakafu na unyevu, ile mbolea itapoteza ubora. Ukiweka juani, ile mbolea pia itapoteza nini? Itapoteza ubora. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba wauzaji ni vizuri wakafuata miongozo, kanuni na taratibu zinazohusiana na biashara ya mbolea na uuzaji wa mbolea.
Kuhusu kaguzi umesema hapa kwamba mnafanya kaguzi. Hizi kaguzi mnafanyaje huku chini kabisa huku kijijini kule ambapo mkulima anaenda kununua dukani pale au anafata kule wilayani ama kwenye kata? Mnafanya kaguzi hizi mnafanya fanyaje kuhakikisha kwamba mkulima anabaki salama?
Nashukuru sana mtangazaji. Mwanzo nilisema kwamba tunashirikiana na halmashauri kutoa elimu. Kwa tulichofanya ni kutoa mafunzo kwa wakaguzi wa mbolea ambao kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo hawa ndio wanatusaidia kwa kusaidia kufuatilia au kusimamia ubora wa mbolea huko kwenye ngazi ya vijiji. Hata hiyo pia tunatoa elimu pia kwa wauzaji wenyewe wa mbolea kuhakikisha kwamba wanazingatia zile kanuni na miongozo ya biashara ya mbolea kwamba wasifungue. Kwa hiyo na zaidi pia tunatoa elimu kwa umma pia kwamba hebu wajaribu nao pia kuangalia kama ile mbolea inaona kama imefunguliwa ni bora, asifanye nini, asinunue hiyo, bali anunue ile ambayo imefungashwa kwenye kifungashio cha kilo 5 au kilo 25 au kilo 50 kulingana na uwezo.
Ndio. Je, upo utaratibu labda, kwa sababu kuna baadhi ya mbolea ama dawa nyingine za kilimo hizi kuna mfumo ule mnunuzi huyu kwa maana mkulima kuna namba ile ya usajili, anaweza kaambia labda tuma kwenye namba fulani kuhakikisha kujiridhisha kama hii ni si feki. Je, huo utaratibu wa mbolea upo?
Nashukuru sana mtangazaji. Ni kweli kwa sasa hiyo bado hatujafika, lakini tuko kwenye, tumeshaandaa, tumefikia hatua karibu ya mwisho. Kuna mfumo mmoja unaitwa kwa Kiingereza unaitwa Fertilizer Information System. Tunaamini kwamba tukitumia huo mfumo utatusaidia sana kwenye hii. Kwenye ambapo sasa mkulima mnunuzi wa mwisho anaweza kuwasiliana na mamlaka moja kwa moja kwa ajili ya kuthibitisha ule ubora wa mbolea alionunua kwamba je, hii mbolea ni halisia au si halisia. Lakini kimsingi tunataka kwamba mbolea zote, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kwamba mbolea zote zilizopo nchini zinazosambazwa, zinazotengenezwa zote zimekidhi vigezo, kwa maana zimesajiliwa na zina ubora unaotakiwa.
Ndio.
Tatizo ni changamoto kwa watu wanaofungua, lakini hizi mbolea kwa za kuingiza bila ambazo hazijasajiliwa, timu yangu sasa hizi iko mikoani, kwa wanajaribu kuangalia mbolea zote ambazo hazijasajiliwa zilizoingia kwa mipaka nchi njia za panya, mbolea zote zinaondolewa kwenye soko. Kwa hiyo ni marufuku kwa muuzaji yoyote wa mbolea kuuza mbolea ambayo haijasajiliwa.
Haijasajiliwa. Sasa tunafahamu fika kwamba Tanzania sasa hivi ipo uchumi wa kati na uchumi wa kati umechagizwa na hii sekta ya kilimo pamoja na viwanda.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia mbolea ambayo inaingia nchini inaonyesha kwamba asilimia karibia 90 inatoka nje ya nchi.
Ni sahihi.
Sasa nyinyi kama mamlaka mna mipango gani kuhakikisha kwamba Si kila mbolea inatoka nje ya nchi, inatoka nje ya nchi. Siku kama viwanja kule vikifungwa, maana yake kwamba kilimo chetu kitarudi chini. Mmejipangaje katika hili?
Ni sahihi. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mwaka 2015 tulikuwa na viwanda viwili vya mbolea. Au niseme kabla hiyo kwamba ukiangalia karibu 90% ya mbolea inayotumika nchini yote tunaingiza kutoka nje. Na chini ya 10% ndiyo inayotengenezwa hapa ndani.
10%.
10%. Hasa hili si jambo la kujivunia. Halete afya kwa taifa.
Ndio.
Kwa hiyo bodi yetu na jukumu pia la mamlaka ni kuhamasisha uwekezaji katika utengenezaji wa mbolea. Hasa ni kwa jinsi gani? Kwanza tulikuwa na viwanda viwili mwaka 2015. Tunavyoongea sasa hivi tuna viwanda 12. Tulitoka viwili mpaka 12 ambao vinatengeneza mbolea, japokuwa navyo pia havitengenezi mbolea ya kutosha. Sasa azma yetu ni kuhakikisha kwamba, na ni ajenda pia ya bodi yetu ya mamlaka, kuhakikisha kwamba tunahamasisha uwekezaji kwenye utengenezaji wa mbolea. Na hivi ninavyosema kwamba tumeunda timu ya kutoka wizara mbalimbali kuangalia ni jinsi gani tutakavyoweza kuimarisha uwekezaji kwenye utengenezaji wa mbolea hapa nchini, ili kwamba ifike mahali baada ya kuingiza 90%, 90% tutengeneza hapa ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu fursa zipo nyingi.
Ndio.
Tunasema kwamba kwanza nguvu kazi ipo ya kutosha, alafu malighafi pia zipo, tuna gesi asilia, tuna miamba ya inaitwa phosphate kwa kule Minjingu, kule Manyara, pia kule Songwe kuna miamba hiyo ambayo inaweza kutusaidia kutengeneza mbolea za kupandia. Alafu pia miundombinu pia ni mizuri. Kwa mfano sasa hizi unaona kuna SGR inajengwa ambayo itatusaidia kusafirisha mbolea kwenda sehemu mbalimbali. Alafu pia kuna umeme ambao unajengwa hizi tani megawati 2115.
Ndio.
Ni itatusaidia sana kupunguza gharama za uzalishaji. Alafu kingine, soko ni kubwa. Soko la hapa ndani, alafu pia soko la nchi zinazotuzunguka. Kwa mfano mwaka jana tulisafirisha kwenda nje ya nchi zaidi ya tani 145,000 kwenda nchi jirani. Na kwa mwezi wa 7 na wa 8 kwa mwaka huu zaidi ya tani 50,000 zimesafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa sasa hizi zote tukitengeneza mbolea hapa nje, hapa ndani, ina maana kwamba soko la nje ni kubwa na hivyo tutasaidia sana kupata fedha za kigeni. Alafu pia ukiangalia fursa nyingine ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, 65% ya malighafi zinazotakiwa kiwandani zinatokana na kilimo. Kwa hiyo utaona kwamba soko ni kubwa. Kwa hiyo nitoe rai au nitoe heshima kwa wenye uwezo walioko ndani Tanzania, tuseme wazawa na hata wengine kutoka nje ya nchi wawekeze kwenye ujenzi, kutengeneza viwanda vya kutengeneza mbolea hapa nchini, kwa sababu fursa zipo nyingi. Na juzi tarehe 9 tulikuwa na mkutano huu wa mtandao na Wizara ya Kilimo kuangalia fursa zilizopo, ambapo mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji alieleza fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta ya kilimo. Kwamba tuna sekta mambo ya mbolea, kuna mambo ya uchakataji wa mazao ya kilimo, utengenezaji wa zana za kilimo. Kwa mfano unataka kutengeneza mbolea, kutengeneza madawa, kusafirisha, kuchakata mazao. Kwa hiyo fursa zipo nyingi. Kwa hiyo mimi ni waombe wale wenye uwezo waje wawekeze kwenye ujenzi wa viwanda vya kutengeneza mbolea, kwa sababu soko ni kubwa sana.
Umesema soko ni kubwa sana kwa mwaka au kwa msimu huu wa kilimo, mwaka tuseme kwa lugha nyepesi, matumizi ya mbolea yapoje? Yaani kwa mwaka mmoja tunatumia kiasi gani?
Kwa mwaka, kwa mfano msimu uliopita tulikuwa na mahitaji ya mbolea ya tani 586,604. Na matumizi yalienda paka kwenye karibu 400,000 hivi. Kwa hizi ni tani nyingi, mbolea ni tani nyingi. Wewe chukulia hizi tani 400,000 zidisha mara 20 tupate ni mifuko mingapi ya kilo 50.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Maana ni mifuko mingi sana. Kwa hiyo matumizi bado ni makubwa na nategemea kwamba yatazidi kuongezeka kwa sababu idadi ya watu inazidi kuongezeka. Nategemea kwamba mwaka 2050 idadi ya watu Tanzania inafikia karibu itakuwa kama karibu na watu milioni 100.
Ndio, ndio.
Hasa watu milioni 100 wanataka kula. Utawalishaje hawa? Watapata chakula? Ni lazima tuongeze tija kule shambani.
Ndio, ndio.
Ili kwamba uweze kuongeza tija kule shambani lazima uwe na matumizi ya mbolea na pia kuzingatia kanuni bora za kilimo. Kwa kutumia mbolea kwa wakati, kupanda kwa wakati, kulima kwa wakati, kupalilia kwa wakati, kutumia viuatilifu kwa wakati. Uliongea kwa habari ya kwamba watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametoa tahadhari kwamba kunawezekana kuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na mvua chini ya wastani na mahali pengine ya wastani.
Ndio, ndio.
Ni kweli wametoa hiyo, ni changamoto, lakini kila changamoto kuna njia ya kutokea au mahali pengine kuwa kuna fursa pia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tulikuwa na janga la corona, tukavuka hapo.
Na hata pia kwenye hii tahadhari tuliotolewa, naamini tutavuka kwa sababu wametoa pia na mapendekezo nini tukifanyike, kwamba ili tuweze kuepukana na hiyo lazima tutumie mbegu zile zinazochukua muda mfupi au tuende kwa wakati, kwa maana tuandae mashamba kwa wakati. Kwa mfano sasa hizi ni mwezi Septemba, kwa tuandae mashamba yetu kwa wakati, ile mvua inavyoanza tufanye nini, tupande.
Sawa sawa.
Na kile tumia mbolea kupandia ndani ya muda mfupi, weka mbolea kukuzia ili upate mavuno yanayotakiwa.
Sawa sawa. Mkurugenzi, muda si rafiki kwetu, dakika moja, lipi la kuhitimisha? Dakika moja.
Mimi ni la kuhitimisha ni kwamba nihakikishie wakulima kwamba wote nchi nzima wajiandae. Msimu wa kilimo umesha baadhi ya sehemu zimeanza na wengine ndio unaelekea, basi wajiandae. Sisi tuko tayari, tumejipanga kuhakikisha kwamba mbolea ipo ya kutosha, itapatikana kwa wakati na kwa bei ambayo ni nafuu, tena mbolea bora itapatikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao wajiandae, zana zao waziandae tayari kwa kuhakikisha kwamba wanazalisha ipasavyo.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Mkurugenzi Dr. Stefano Ngailo.
Nashukuru sana mtangazaji.
Nikushukuru sana. Muda si rafiki, siku nyingine tutaitana hapa kuelezea tufahamu kwa TFRA mambo yanaendelea na mmevukavukaje kama tutajaliwa kuvuka katika hivi uchache huu wa mvua kama tulivyoelezwa na TMA.
Nashukuru sana. Naamini tutavuka.
Sasa sawa sawa.
Tumevuka corona, tutavuka na hapa pia. Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha habari kuu kutoka Dar es Salaam hakina la ziada, na kwa siku ya leo tulikuwa tunaangazia matumizi ya mbolea sahihi katika kipindi hiki cha tumeelezwa kwamba kuna upungufu wa mvua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mkulima atumie vipi mbolea? Nilikuwa hapa na Dr. Stefan Ngailo, huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Udhibiti Mbolea Tanzania TFRA, akitueleza namna gani wamejipanga kuhakikisha wewe mkulima unapita salama na hatimaye Tanzania inapata tija na tunakuwa na chakula cha kutosha na tunaendelea kuwepo katika uchumi wa kati ambao unachagizwa na kilimo na viwanda. Langu jina ni Athmani Miula, takia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV, na kaa hapo hapo, hivi punde nitakuja kukujuza yale yaliyochomoza katika magazeti ya leo, Kwaheri na asubuhi njema.
Futui. Ndiyo, ni Futui.
Wewe uniambia anafanya kazi benki.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua benki, kumbe ndo benki yake iko hapo. Cheki alivyochakaa. Na kupeleka wapi wewe wangu Mungu wangu? Unaniaibisha.
Benki tumejitolea yani
Kwa benki ndo mnajitolea hivi.
Naomba unibebe tu. Yaani na mimi nivuke hatua ya maisha kwa kweli. Yaani nibebe. Nibebe bwana. Japo ni wabebe wengi.
Bwana, haina haja maneno mengi. Hapa sisi tunaangalia tu ni hela yako.
Hivi sasa wewe ni Mtanzania wewe? Unaona? Kuna Mtanzania wa namna hii? Watanzania angalau tuna karangi rangi. Huyo unamuonaje? Sio Somalia hii.
Baba.
Watu wanachota maji na wewe unachota maji unaweka kama unaanza kuoga. Usiangalie. Sisi tulikwambia vyombo vya hivi.
Sasa nyinyi mlisema sema vyombo.
Vyombo pesa, wewe na akili wewe.
Na mtu ni mchawi katika mtaani kwangu hapa. Aloniambia ni huyu. Okechi mimi usinifunze.
Unanitangaza. Wewe ni mtu na kuheshimu.
Haya. Nafuata vigelegele.
Yaani
Unampangia baba yake na bibi yake.
Hamna.
Ndiyo, ni Futui.
Je, umekutana na tukio au umeona tukio? Wasiliana nasi kupitia namba 0757274035 au 0782504252 au kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Kutoka hatua moja hadi nyingine, Kwa lengo moja tu la kusonga mbele, kukuthamini, kukuhabarisha, kukuelimisha na kukupa uchambuzi wa kina juu ya ahadi za uchaguzi, sera na ushirikishwaji, huku tukijivunia ngome kubwa, imara na wigo mpana zaidi kwa Watanzania kutoka pande zote tunapokufikia kupitia Agenda 2020. Sasa hatua moja mbele na Mtozi, hapa hapa Star TV pekee. Baada ya pilikapilika zote za siku, stori zetu na soga tunazitia kapuni, kisha tunakutana kibarazani hapa Star TV. Mijadala, elimu na madini yote muhimu kuhusu ujasiriamali na biashara na harakati za vijana kiuchumi.
Bi Kidude aliimba mpaka sijui alikuwa na umri gani?
Mia na kitu Bi Kidude anaimba, anapanda jukwaani. Wewe una miaka 70 leo unatuambia umestaafu.
Hakuna mzazi yoyote ambaye anatamani kuona umesoma, una degree yako, hujafeli, halafu upo tu unafanya kitu ambacho yeye hakielewi.
Wewe unaweza ukachoka, lakini katika biashara lazima uwe na watu ambao watakusaidia kubuni.
Ni kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia saa 9 na nusu mpaka saa 10 na nusu jioni.
Nimejifunza ku take risk na kuhandle pressure.
Hii si ya kukosa, ni hapa hapa Star TV.
Usikengeuke hata kidogo, itageuka anakuvunja mkono yeye.
Angekuwa wa kike ulikuwa una faida mno.
Ukisha kufa unaoza kabisa, ulishatumia choo cha shimo.
Asante baba, oh, asante.
Nametokea kumind na kumlove na kumcomment oligwa.
Sikiliza kwanza. Ndio. Tupe sekunde moja kushauriana. Tunahama au tunabaki?
Sababu ya kunipoteza mimi.
Kwa nini ujikingi wewe? Toke mimi.
Sasa utoke uende wapi wakati sisi tumekuleta kwa mchungaji uombewe afya yako irudi.
Nivunje vunje. Bwana ni nani hapa?
Mbona harusi ndio huyu?
Mwenyewe. Huyu.
Nambari yangu. Au unataka kunichezea kwa kuwa sisikii vizuri?
Mimi napenda sifa tu.
Papa
Mimi sio muoaji baba. Mimi naoa maisha yako wapi? Huyu mtoto ni muoe napeleka wapi?
Mali iko shambani, lima kibiashara. Tengeneza ajira, ongeza kipato. Ajira iko mikononi mwako. Tunaifikia vipi Tanzania ya viwanda? Karibu tuimarishe Tanzania ya viwanda kwa uchumi endelevu kupitia kilimo na ufugaji. Tujifunze kwa teknolojia na maarifa pia. Mkulima, mfugaji na mdau, tutakufikia popote ulipo. Ni katika Kilimo Bora Jumamosi saa 12 na nusu hadi saa 1 kamili jioni, hapa hapa Star TV.
Maçonnerie, grand maître maçon José Ecker.
Mwanya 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 wo mapenzi kisukari.
Comment tu t'appelles?
Qui moi? Non, lui.
Je m'appelle Coupé Coupé Bibamba.
Mimi nasema kwamba mziki wa dance unasogea mbele.
Bendi iko vizuri, ni tofauti na bendi nyingine.
Ninaleta mashitaka kwako baba paroko.
Tutu Roba. Tout le monde Aimé Salo. Sam Pengo leader.
Mwaka 2020. Karibu katika Tuongee Asubuhi magazeti kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Wa siku hii ya leo. Mwenyeji wako ni mimi Stella Joseph, na moja kwa moja inaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa ni vigogo CCM walivyobana kila kona, Kikwete aongoza vigogo mikoani kuongeza nguvu kwa JPM, wagombea yasema muda ni mfupi, mambo ni mengi ya kuwaambia watu. Hadi sasa vigogo hao wamepita mikoa 14 na ni idadi ya siku 60 ambazo wagombea urais na ubunge watatumia kujinadi kwa wapiga kura. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Lissu ahidi kulipa fidia wafanyakazi waliobomolewa katika ukurasa wa 3. Maalim Seif awekewa kigingi urais Zanzibar ni katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mgombea wa ubunge Chadema matatani adaiwa kumiliki silaha isivyo halali, polisi wapekua nyumba yake, ikiambatana habari picha ikimwonyesha mgombea ubunge wa jimbo la Singida mjini kupitia Chadema Rehema Mkoha akizungumza na waandishi wa habari mjini Singida hapo jana kuhusu tukio la kupekuliwa na polisi nyumbani kwake juzi. Lakini pia anaonekana Aneti Juma akiwa amefunga bandage mguuni kwa madai ya kupigwa na polisi wakati wa kumsaka Mkoha. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. EWURA yazivutia leseni kampuni 4 za mafuta, ukurasa wa 3. Wafungwa miaka 2 kumwomba rushwa 500,000 mganga wa jadi ni ukurasa wa 3. Ilani ya CUF yaibua tena fao la kujitoa baraza dogo la mawaziri katika ukurasa wa 2. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika askofu wa Katoliki atoa ushauri mzito, awataka wadau watimize wajibu wao, asisitiza haki itawale kulinda amani, awataka wananchi wasikilize sera na kuzipima, aifunda NEC ni katika ukurasa wa 3. Magufuli mji wa Katoro kuwa wilaya ni katika ukurasa wa 4. Maombi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu yafungwa, ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Wananchi waua watuhumiwa ujambazi kwa mawe ni katika ukurasa wa 8. Uhuru ukweli daima limeandika kampeni za uchaguzi mkuu, viongozi wa dini waonya ni katika ukurasa wa 2. TAKUKURU yaokoa nyumba za mwananchi kupigwa mnada ni katika ukurasa wa 3. Samia awasha moto Mtwara, aiagiza TAKUKURU kuchunguza na kuwakamata waliotafuna mabilioni ya wakulima wa korosho ni katika ukurasa wa 2. Mtanzania Fikra ya Kinifu leo hii limeandika Magufuli amaliza ungwe ya kwanza, ajipa siku 5 za kutafakari akiwa Chato kuibuka Kagera Septemba 15 ni katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 92,940 wapambania nafasi 54,000 za mikopo elimu ya juu katika ukurasa wa 3. Wanne wa familia moja wauawa kwa moto ni katika ukurasa wa 7. Gazeti hilo la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako michezo na burudani, nipo na gazeti la Bingwa mahususi kwa habari hizi. Kubwa hapa linaloonekana ni Moro ya simama kisa Bwalya na Morrison. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Rostam, mimi si muumini wa hisa Yanga ni katika ukurasa wa 2. Yanga mpo tayari kwa surprise ni kutoka kwa Sapong Carolons pamoja na Yakuba ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari hizi zimepewa uzito wa juu. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa, habari kubwa ni wamemleta Samatta apata mpinzani Aston Villa. Ni habari hiyo ambayo imepewa uzito wa juu ukurasa wa nyuma. Kumekucha, Sancho Man United Arsenal yaibania Aston Villa ni katika ukurasa wa 4. Mtanzania limeandika Luis Mogala waongeza nguvu Simba, jeshi lote Msimbazi kamili Moro kuivaa Mtibwa Sugar, pacha wa Kagere aibukia APR, Novatus Dismas apata shavu Israel. Ndizo habari ambazo zipo ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Uhuru, TAKUKURU yaibukia ligi kuu, msanii Shusho amtaja JPM, Simba yaifuata kibabe Mtibwa Sugar ni habari unazipata ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Majira limeandika Simba Yanga zapigwa mkwara, CAF yatoa ratiba mpya mashindano ya kimataifa. Ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira. Nipashe lenyewe limeandika Villa yajiandaa kumuuza Samatta ni baada ya klabu hiyo kusajili mastraika wapya akiwa amedumu England kwa miezi. Habari hii inaendelea kwa kina ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Zlatko abaini njia ya ushindi ni habari hiyo ukurasa wa nyuma. Suarez akanusha kuondoka Barca ni katika ukurasa wa 22.
Nahitimisha na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo leo hii. Habari kubwa hapa ni mechi tano za damu VPL, lakini mashindano ya riadha taifa yarudi kwa kishindo, ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hiyo inakuwa sina la ziada, tuongee asubuhi magazeti kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote, langu jina ni Stella Joseph, nikutakie asubuhi njema. Tuongee asubuhi, mjadala mkuu unafuata hivi punde.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Mali iko shambani, lima kibiashara. Tengeneza ajira, ongeza kipato. Ajira iko mikononi mwako. Tunaifikia vipi Tanzania ya viwanda? Karibu tuimarishe Tanzania ya viwanda kwa uchumi endelevu kupitia kilimo na ufugaji. Tujifunze kwa teknolojia na maarifa pia. Mkulima, mfugaji na mdau, tutakufikia popote ulipo. Ni katika Kilimo Bora Jumamosi saa 12:30 hadi saa 1 kamili jioni, hapa hapa Star TV. Je, umekutana na tukio au umeona tukio? Wasiliana nasi kupitia namba 0757 274035 au 0782 504252 au kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Moja kwa moja kutoka Mwanza, Tanzania.
Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Star TV tuongee asubuhi, Ijumaa tulivu tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Hii ndio 2020 yenyewe ambayo inafanya maamuzi. Wananchi wapo katika kufanya maamuzi sahihi juu ya mustakabali wa taifa lao. Oktoba 28 mwaka huu itakuwa ni mbivu na mbichi kuhusiana na kupigaji kura. Tayari vyama vya siasa vimeshaamsha madude tangu kufunguliwa kwa dirisha sasa la kampeni. Awamu ya kwanza imekamilika kwa ngazi zote, sasa wamekaribia kwenda awamu ya pili ambapo Dr. John Pombe Magufuli awamu yake ya pili anaamsha punde, na kama vile ambavyo Lissu naye ameamsha awamu yake ya pili kaanza jana na alikwenda kule maeneo ya Pwani sasa kwa ajili ya awamu ya pili. Vile vile ukiangalia ratiba ya tume unaona kabisa kwamba makamu wa rais atakuwa pia maeneo ya kusini huko kuhakikisha bado anaomba ridhaa ya wananchi, ikiwa majuzi tu waziri mkuu ametoka kanda ya juu huku kuona namna ambavyo Watanzania kama bado wanaridhika na hoja ambazo zinatolewa na Chama cha Mapinduzi kuweza kuwapa kura tena tarehe 28. Hii ni uchaguzi mkuu ambapo leo tunajaribu kutazama tathmini ya kampeni uchaguzi mkuu wa awamu hiyo ya kwanza. Tumeona hicho ambacho tulikuwa tunakifikiria kukiona. Tumeona sera, tumeona pangua pangua, tumeona nini, tumeona mashambulizi au tumeona njia mbadala ya wananchi. Kwa hapa Mwanza niko na Kasalali Emmanuel Mageni, huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi na alikuwa diwani wa kata Alioma huko Sumve na baadaye akapitishwa na chama chake kugombea ubunge katika nafasi katika jimbo la Sumve huko. Jaribu kujadiliana naye tathmini yake, ameshiriki kwenye siasa za kitaifa huku na yeye bado hajazindua kule, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba sisi Star TV tutakuwa live pia kwenye mkutano wake baada ya ratibu zake kukamilika hapo jana. Kwa hiyo mambo yatakuwa live pia kutokea huko siku ya Jumatatu, tuone namna itakavyokuwa. Na hakuna mashaka yoyote kwamba tuko naye hapa kujadili tathmini ya namna ambavyo yeye anaona na hali ikoje. Pale Dar es Salaam yuko Athumani Mihula, atakuwa na Godigodi bila shaka. Huyo kutokea ni mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Kwa jicho la uchambuzi atupa tathmini yake namna ambavyo anaona. Hapa niko na Lavet Shuk kuhakikisha kazi zote zinafanyika sawa sawa. Karibu sana, hakuna corona sasa hivi.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Hongera kwa kila kitu.
Asante sana bwana.
Karibu sana kwa kuja. Nikikuuliza swali la ujumla sana, hii ni mara yako nadhani ya pili kuja hapa, kwa maana ya mimi na wewe kwenye Agenda 2020 na hapa kwenye Tuongee Asubuhi, lakini kwenye Dr.
Sawa sawa.
nadhani Tony alishawahi kukuhoji kwenye program ile, lakini pia kwenye taarifa zetu za habari hapa na hapa.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana Nyanda.
Kijana mdogo sana unaonekana, na swali la ujumla kabisa la bila kupendelea nafasi ulioko wewe kama mwanachama wa chama fulani, tathmini yako katika kampeni hizi umeona nini mpaka sasa? Kwa jicho la kisomi, wewe ni msomi wa chuo kikuu, ninaamini hautapenyeza kwanza ukada hapa kwa sasa.
Bwana,
Utanipa tathmini kwa kutumia elimu yako kwa ujumla kabisa kwamba umeona nini kwa pande zote, kwako, kwa chama chako, kwa vyama vingine, umeona nini wewe, wapi kuna standard, wapi kuna substandard kwenu kama wanasiasa? Karibu sana.
asante sana. Kwanza Bwana Nyanda, ni kutoe wasiwasi ambao wengi wamekuwa nao wa kufikiri kwamba wasomi wa vyuo vikuu hawawezi kuwa makada. Hilo ni kutoe wasiwasi kwamba wanaweza kuwa makada, na vyama vinavyovutia watu wa aina hiyo ni vyama ambavyo mara nyingi vinakuwa vina nia ya kuendelea kuwa imara, na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Chama cha Mapinduzi kina idara ya vyuo vikuu kupitia jumuiya ya vijana. Kwa hiyo usianze kukwamisha makada kuwa wanasiasa, wasomi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi. Labda niende kwenye swali lako moja kwa moja.
Kwa kuangalia kwa haraka haraka kampeni za mwaka huu, kwanza zinaendeshwa kwa mafanikio makubwa sana. Ni mara ya kwanza Tanzania imeamua kutoa pesa zake zaidi ya shilingi bilioni 300 kugharamia uchaguzi wake. Ni historia imewekwa Afrika. Historia imewekwa kwenye nchi zinazoitwa za dunia ya tatu. Na nadhani hii ni alama ya kuonyesha kwamba sasa tumeingia kwenye uchumi wa kati. Tanzania inaanza kujitegemea. Kwa uchaguzi huu umekwenda bila mkono wa nje. Ni mkono wa ndani, wagombea wa ndani, wapiga kura wa ndani. Sababu hatuwezi kuchagua viongozi wetu huku tukitegemea msaada wa watu kutoka nje. Na hili limedhihirika kwenye uchaguzi huu. Lakini chama ambacho kinashika dola, Chama cha Mapinduzi, ambacho ndio chama kiongozi, kimeonyesha moja kwa moja kwamba kinachosema ndicho kinachotenda. Chama cha Mapinduzi ni chama pekee nadhani kwa Tanzania ambacho kinajitegemea. Chama cha Mapinduzi kimeanza kujitegemea, kinajitegemea, hakitegemei misaada kutoka nje, misaada kutoka kwa watu ambao watakiambia kifanye namna gani siasa zake. Kwa hiyo uchaguzi huu ni uchaguzi wa ndani kabisa ya Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi.
Observation nzuri sana.
Ninakiona Chama cha Mapinduzi kikiwa ni chama ambacho kinaendelea kuimarika na kutokutoa mwanya kwa vyama dhaifu kukamata kazi za wananchi na kuziharibu. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kufanya kazi vile wananchi wanataka. Na umeona mwitikio wa kampeni. Kila anapokwenda mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana. Nadhani wewe ni shahidi kwa Mwanza hapa, gharika lililoletwa na ujio wa Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Wote wanakiri, hata hao ambao hawapendi, lakini wanakiri kwamba Dr. John Pombe Magufuli anakubalika.
Lakini kabla hujaendelea hivyo, kwenye hiyo nyomi, unaita nyomi hiyo. Walivyokuja Chadema kulikuwa na nyomi. Sasa kwa sababu hakuna kipimo sahihi cha kwamba nyomi ni kuanzia watu wangapi. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwamba kinachoamua hatima ya maendeleo ya watu ni nyomi la mikusanyiko ya watu ama ni sera dhidi ya maendeleo ya watu. Kipi kinaweza kuwa ni kipimo sahihi? Kwa sababu hapo unachojaribu kufanya ni kusema kuwa na nyomi ndio ni mtu sahihi kabisa.
Nyanda,
Karibu sana.
Wewe hayo maneno ni ya kwako, lakini mimi nataka kukuambia Nyanda, kipimo cha kukubalika kwa mtu sio nyomi tu, ni mambo mengi, nyomi ikiwemo.
Karibu sana. Ni nyomi,
Lakini nyomi, hebu iangalie, hayo ni maneno ambayo wewe umeleta hapa.
Hivi nyomi ni Kiswahili sahihi kabisa.
Sasa ile kuwa na watu wengi kwenye mikutano, watu wengi wanajaa.
Watu wengi, kuwa na watu wengi kwenye mikutano.
Hicho pia ni kipimo, lakini ukikitumia kipimo hicho bado CCM tuko juu. Lakini toke kwenye hicho, turudi kwenye uhalisia. Sera za mgombea. Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu wa urais na wagombea wa ubunge na madiwani, sera zetu zimekuwa ni kutatua matatizo ya Watanzania, ni kurahisisha maisha ya Watanzania, ni kuimarisha uchumi wetu. Ukiangalia sera ambazo Mheshimiwa Rais anazunguka nazo
Ukilinganisha na ipi, ili upate uhalali hiyo, ili upate uhalali sasa wa kusema sera zako ni bora zaidi, ni lazima sasa tujue ukilinganisha na nani.
Na sera za wengine.
Kwa mfano labda sera yetu sisi kuhusu kitu fulani tumetaja kitu fulani, lakini hawa wenzetu kwenye hicho hicho kitu wametaja hivi, yetu ni bora zaidi.
Sasa
Nadhani tutakuwa tunafanya tathmini nzuri zaidi.
Labda nikwambie sera zetu kwenye
Kwa mfano watu wanasema hivi, ngoja nikupe mfano. Wao wanasema hivi, tukipata ridhaa tutawaongeza mishahara watumishi wa umma haraka sana na tutaweza kulipa wanatumia lugha hivi, wamedhulumika. Wenyewe wanatumia lugha kwa miaka hii mitano. Kwa hiyo tukipata fedha, tukipata ridhaa tutaongeza mishahara. Hii sera yetu jamani, wananchi tutawapa mishahara. Sasa nyinyi mmesemaje kwenye hilo ili tuanze kufanya tathmini ya ujumla? Karibu sana.
Sasa wewe ngoja nikwambie Nyanda. Sera za Chama cha Mapinduzi. Kwanza kwenye kuimarisha uchumi wa nchi. Unapozungumzia uchumi wa taifa unazungumzia vitu vingi. Tunazungumzia kuimarisha miundombinu ya nchi yetu.
Tunapozungumzia kuimarisha miundombinu ya nchi yetu, wananchi wanaona tumeshafanya. Wanaiona ile reli ya standard gauge ikijengwa kutoka Morogoro mpaka, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Lakini wanaona kwenye magazeti na matangazo ya serikali na tovuti ya serikali imetangazwa tenda ya kutoka Mwanza mpaka Isaka. Wananchi wanaona, tunapoambia kuimarisha uchumi, wanaona lile daraja la Kigongo Busisi sasa hivi linajengwa. Wananchi tunapoambia kuimarisha uchumi, hao wananchi wanaziona ndege zetu zinatua. Ndege zetu ambazo tumezinunua kwa pesa zetu za ndani. Tunapowaambia kuimarisha uchumi, wananchi wanaona barabara zetu zinapitika. Unaweza kutoka kwa barabara ya lami kutoka Bukoba mpaka ukafika Mtwara, ukapita Mtwara corridor ukaenda mpaka Songea. Wananchi hivi vitu wanaviona kwa macho yao. Hivi vitu ndivyo tunavyovizungumza vinavyoimarisha uchumi wetu. Sasa unapoanza kuongea vitu vidogo vidogo, mara nyingi ni dalili za kukosa sera. Mtu anaongea vitu vidogo vidogo. Mfano unapoongelea swala la kuongeza mishahara.
Ni vitu vidogo vidogo.
Wewe unaweza unamna unavyoliongelea.
Wewe
Unaliongelea, lakini ukiliongelea kwa undani wake unaweza ukaliona ni jambo, ukiliongelea kwa undani wake katika kuimarisha uchumi utaona ni jambo ambalo linafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo.
Kwa sababu tangu tuingie, wewe Nyanda angalia, tangu tuingie 2015 hii awamu ya 5 mpaka leo 2020, mtu kitu ulichokuwa unakinunua kwa 5,000 mwaka 2015 mpaka sasa unakinunua kwa bei hiyo hiyo au kimeshuka kidogo. Sasa uchumi umeimarika vipi? Mshahara umeongezeka vipi? Lakini bado kuna kodi ambazo walikuwa wanakatwa watu kwenye mishahara, hii mnaita PAYE, zimepunguzwa. Ina maana tayari mshahara umeongezeka. Kwa sababu hulipi kodi ile imepunguzwa, lakini maisha yamekuwa stable. Lazima uchumi tuimarishe. Hatuwezi kwenda na uchumi wa kwenye majukwaa, lazima twende na uchumi wa wananchi. Turudi kwa wananchi chini, tuone wananchi wanafaidikaje na kazi za serikali.
Okay.
Wafanyakazi maisha yao yakoje? Miaka ya nyuma na sasa, unaona kabisa wafanyakazi maisha yao yako vizuri, yanakwenda vizuri. Watanzania maisha yao yameimarika. Ndio maana leo tunasema Tanzania imetoka kwenye kuwa nchi maskini, imekwenda kwenye uchumi wa kati. Ina maana uwezo wa kufanya manunuzi wa watu, uwezo wa kujihudumia kwa watu umeongezeka. Sasa hilo ndilo jambo ambalo linaleta msingi wa maendeleo ya taifa na kusema kwamba Chama cha Mapinduzi tumefanikiwa kwenye hilo.
Okay. Tathmini ya huyu ni Kasalali Emmanuel ambaye yeye ni pia ni mgombea ubunge jimbo la Sumve, ambako na yenyewe ukisema ufanye tathmini najua mjazindua kuanza Jumatatu. Tunachokitazama tunajaribu kuona usawa wa ahadi na utekelezaji. Ili tuweze kupata uhalali lazima tuanze kupima, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikisimama majukwani mnatoa records ya mlichokifanya.
Ndio.
Na mwingine ananiambia hapa, alikuwa anatumia ujumbe, ananiambia hawaoni ahadi ya mbele kwamba bwana mlitupa ridhaa tukajenga standard gauge, tukafanya hivi, tukanunua ndege na nini, sasa mtupe tena tumalizie. Nyinyi wanasema, huyu jamaa anasema tumalizie. Sasa anauliza maana yake nini? Kumalizia maana yake nini?
Hatumalizii bwana Nyanda. Tunaendelea kuchapa kazi. Sisi hatuendi kumalizia chochote, ila tunakwenda kuendelea kufanya kazi. Tunaenda kuendelea kufanya kazi zetu za kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, kwa muda tangu kilipoundwa, kimejivika jukumu la kuhudumia wananchi. Kimejivika jukumu. Kwanza tulipambana kuhakikisha tunawaondoa Watanzania kupitia TANU kwenye ukoloni. Unapozungumzia TANU unazungumzia Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya hapo tumeendelea kupambana kupitia awamu mbalimbali. Kila awamu imefanya kazi yake. Lakini tunazungumzia awamu hii. Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kushughulika na Watanzania. Ndio maana ukimwangalia hata viongozi wetu muda mwingi wako Tanzania. Ukimwangalia Mheshimiwa Rais muda mwingi yuko Tanzania kwa sababu anafahamu kazi yake. Kazi yake ni kuhudumia Watanzania.
Huwezi kufananisha na hivi vyama vingine hivi ambao kila siku walikuwa wanalalamika hapo mwanzo kwamba viongozi wa serikali kila siku wanakwenda nje, kumbe wao ndo mabingwa wa kwenda nje. Sasa hivi wanashinda nje, wanazurura huko, wanakuja na hoja kutoka nje kuja kutuletea sisi Watanzania. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi, mambo yetu yote tunayofanya ni yale ambayo tunaamini yanaweza kuwasaidia Watanzania. Ndio maana kuna wakati wa kusema ukweli, kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kuwaunganisha Watanzania ili baadaye tuje tujivune kwamba taifa letu limekuwa taifa lenye nguvu, limekuwa taifa ambalo lina uwezo wa kujitegemea. Leo tunazungumza Tanzania ni taifa ambalo liko kwenye uchumi wa kati, lakini tulikuwa tumepanga kufika kwenye uchumi wa kati mwaka 2025, lakini leo ni 2020. Ni kutekeleza kabla, ni kuonyesha namna gani sisi tunachapa kazi, ni namna gani tunafanya zaidi ya tulichopanga. Leo miaka 5 kabla tumefikia lengo, ni taifa la uchumi wa kati na mambo yanaonekana.
Okay. Sasa kuna katika huduma mfano za afya, na tumejaribu kuona kuna hoja ambazo opposition katika tathmini hii tunaifanya, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakati wajaingia awamu ya pili, wamejaribu kuonyesha mapungufu makubwa yaliyoko chini ya serikali ya awamu ya tano.
Ndio,
Wakajaribu kuonyesha zaidi kwamba imekuwa ni serikali inayo develop vitu badala ya maendeleo ya watu. Kitu ambacho wao wanasema wakipewa ridhaa watakuwa ni serikali inayojali haki za watu zitakazothamini watu na kuhakikisha kwamba maendeleo ya watu yanazingatiwa kuliko maendeleo ya vitu.
sijapata.
Na kwamba watu wamedhoofika sana kwa sababu ya sera za Chama cha Mapinduzi kwa wao wanavyosema. Comment yako ni ipi ukilinganisha na sera zenu sasa, ina counter vipi kwenye sera zenu hizi?
Labda Nyanda nikuambie, unajua unaweza ukawa unashughulika na watu ambao kidogo labda wamechanganyikiwa.
Karibu sana.
Unajua hii kuongoza nchi si kazi ndogo. Sasa unaweza ukawa unasikiliza sera za watu ambao wamechanganyikiwa. Unapoongelea watu na vitu, yani unataka kutofautisha watu na vitu, ina maana unamtofautisha mtu na nyumba. Ina maana maendeleo ya mtu, kujenga nyumba sio maendeleo ya mtu. Ina maana yule mtu kumwendeleza yeye labda ni kumpa hela akanywe bia, si ndio? Kwa sababu mambo ya maendeleo ya vitu. Wewe mwenyewe tukisema umeendelea, tutakupima vipi Nyanda umeendelea? Tutaangalia Nyanda ana usafiri, ni kitu kile. Nyanda ana nyumba, ni kitu kile. Nyanda ana viatu hivi, ni kitu kile. Nyanda ana simu ile pale, ni kitu. Sasa wao wanataka nini? Yaani kwa sababu wanapozungumza kwamba tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali, wao wanasema ni vitu. Sasa hospitali zile zimejengwa kwa ajili ya nini? Zimejengwa kwa ajili ya kutumiwa na watu wetu kupata matibabu.
Kwa mfano seme Mantale pale, mathalani Mantale, tuchukulie mfano, labda tuchukulie mfano pale Sumve kwamba kuna maeneo hakuna maji kwa mfano, au kuna maeneo actually labda hospitali hakuna maji.
Tumejenga mabarabara labda sasa chukulia maeneo hakuna maji. Tukipeleka maji Chadema watasema ni maendeleo ya vitu. Yaani wao watataka tusipeleke maji, labda tukawagawie watu hela.
Sasa Mheshimiwa Kasalali, link inakuja hivi. Link inakuja kwamba kuna hospitali, ndio hoja yao kwamba kuna hospitali lakini labda haina vifaa.
Linki ikoje hiyo? Hospitali ipo
Sasa ili uweze kupata people's development ni kwamba kuwa na hospitali lakini kuwa na accessibility, watu waweze kuaccess sasa hiyo kuafford, Yani kwamba affordability hiyo kwamba bana mmeleta ndege ndio, lakini mimi siwezi kupanda.
na ina vifaa.
That is wanamaanisha hivyo. Yani kwamba sasa ina maana gani mimi, yani unajua Hiyo ndio link ukiwasikiliza kwa timu.
Nyanda.
Sasa nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mnafafanuaje katika hilo?
Yaani hili Nyanda, unajua kuna vitu unahitaji kuvifafanua, kuna vitu unahitaji kuvifafanua. Kwamba tunahitaji kufafanua mtu ambaye amejiziba masikio akauliza kwamba kwa nini mnajenga hospitali. Huyo naye tuanze kumfafanulia. Mtu amejiziba masikio akasema kwa nini mnajenga kituo cha afya? Kwa nini mnaongeza madarasa? Huyo mtu tunamfafanulia vipi wakati vitu vinaonekana? Kwa Kwa sababu mfano wanasema tumetoa elimu bure, mfano tumetoa elimu bure, lakini hivi vitu matokeo yake yanaonekana. Wewe Nyanda ni shahidi, ukiangalia matokeo sasa ya kidato cha 4, kidato cha 5, kidato cha 6, unaona shule zilizokuwa zinazalaulika za serikali sasa hivi ndio zinatawala. Ile hali iliyokuwepo nyuma imerudi. Ina maana elimu imekuwa ya viwango ndani ya serikali. Mfano tu nilikuwa naangalia viwango vya ufaulu. Kwa twende tu kwa darasa la 7, tusiende kwa form 4. Mwaka 2015 tulikuwa tunafaulisha watoto kwa 67%. Lakini mwaka 2020 sasa tunafaulisha watoto kwa 81%. Tayari ile ni maendeleo, faida za elimu bure. Lakini elimu bure hii imekuja na kuongeza madarasa, imekuja na kuboresha miundombinu ya elimu, imekuja na kuongeza idadi ya walimu, imekuja na kuongeza elimu za walimu. Sasa angalia watoto waliokuwa wakimaliza kidato cha 7, darasa la 7 na kufaulu kwenda kidato cha kwanza, 56% tu ndio walikuwa wanaweza kuingia kidato cha kwanza wakasoma. Lakini leo tunaongea ni 86%. Ni maendeleo makubwa, ni faida za maendeleo ya vitu. Hivyo vitu ndio hayo madarasa, ndio hayo madawati. Mimi nilikuwa napeleka Lioma sekondari pale, yale madarasa tulikuwa tunaongeza mashuleni. Hayo ndio maendeleo yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Sasa wao kuna wengine wanasema sijui ni kazi na bata, yani ni sera za kuwazalilisha Watanzania. Lazima tufike wakati kama taifa tuamue kwamba tunaamua sasa kutoka kwenye mambo ya hovyo tunakwenda mbele, kutoka tulipo tunakwenda sehemu nzuri. Sasa hatuwezi kuendelea kuwa na taifa ambalo linaishi kwa propaganda. Matendo na kazi za Rais Magufuli zinaonekana dhahiri kwa Watanzania na Watanzania wanaona. Nyanda,
Nakushukuru sana. Anaitwa Kasalali Emmanuel Mageni, huyu mgombea ubunge jimbo la Sumve, na tarehe 14 ndiko anakwenda kuzindua kampeni zake, lakini nitakuja hapa pia nimuonyeshe maeneo yake huko jinsi yalivyo. Ujumbe ni mwingi sana unatumwa hapa, mwingi sana unaingia ujumbe, nitakuja kusoma dakika zangu takribani 15 proper nimezitumia. Athumani Mihula tumemsikiliza vizuri. Kasalali hapa yeye anaona anatathmini uchaguzi huu kama Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye sera imara zaidi. Kajaribu kuonyesha namna walivyotekeleza kwenye miundombinu, hospitali hizo, ajira hajaniambia, atakuja kuniambia wametekeleza kwa kiwango gani, mazingira kama hayo. Kwa hiyo anaonyesha kwamba wao wana sera mbadala zaidi, sera bora zaidi kuliko chama kingine. Hebu mchambuzi wetu kwa jicho la kichambuzi la ujumla sana sasa, pengine atatuambia tathmini yake. Jaribu kufafanua. Mimi na wewe Athumani huwa tunajaribu kujadili hapa kwamba maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu maana yake nini? Sasa yeye kajaribu kutoa kwa jicho lake hili. Hebu mchambuzi atatuambia tunavyosema maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu huwa maana yake nini? Nikusalimu Athumani Mihula hapo Dar es Salaam. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa Dar es Salaam, tupo vyema na tumeamka sawa bin sawia kwa ajili ya kuungurumisha gurudumu hili la Tuongee Asubuhi kwa siku ya leo, na kama ulivyotambulisha, tunaangazia tathmini ya kampeni ya uchaguzi mkuu. Kama unavyofahamu, vyama mbalimbali vinachanja mbuga huko mikoani. Lengo ni kunadi sera na kupata ridhaa tarehe 28 hapo Oktoba ili waweze kushika madaraka, udiwani, ubunge na rais. Lakini kwa hapa Dar es Salaam mgeni wangu ni Sinza Godi Godi. Huyu ni mchambuzi wa siasa na masuala ya kijamii mbalimbali. Tupo hapa kwa ajili ya kusikia tathmini yake ya kampeni ya uchaguzi mkuu ipoje. Nikusalimu Bwana Sinza, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Nikukaribisha sana katika Tuongee Asubuhi.
Nashukuru sana.
Na leo tunajikita kuangalia tathmini ya uchaguzi mkuu.
Naam.
Sasa tuanze na hili kwanza. Wewe sasa hivi inakaribia tunakimbiza wiki ya tatu tangu Kipenga kile kipulizwe cha kampeni hizi za uchaguzi mkuu.
Naam.
Tathmini yako kwa jicho la uchambuzi unaangaliaje? Unaona nini ama umeona nini katika takriban majuma matatu tangu kipenga kupulizwa?
Nashukuru sana na kwa mwaliko huo ambao ni mada nyeti kabisa kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Lakini kabla sijajibu swali lako, labda uniruhusu nami ni comment kidogo juu ya hoja inayojadiliwa kule Mwanza, maendeleo ya watu ama maendeleo ya vitu. Hoja hii Mwalimu Nyerere alikuwa akijadili mara nyingi sana, people centered development. Kimsingi ni lugha ya kifalsafa zaidi na tunahitaji kuielewa kifalsafa zaidi.
Kwa nini?
Mwalimu alikuwa akimaanisha nini? Maanake wengi wanamrejea Mwalimu kwamba Mwalimu alikuwa akihubiri maendeleo ya watu sio ya vitu. Yaani ukichukua haraka haraka hiyo kauli unaweza ukadhani kwamba maendeleo ya vitu hayana maana yoyote ile kwa binadamu. Mtazamo wa Mwalimu juu ya swala hili ni kwamba ikiwa umejenga barabara, kwa vyovyote vile watakaoitumia ni watu.
Ndio.
Ukinunua ndege wanaotumia ni watu, hawatumii wanyama. Ukijenga flyovers wanaotumia ni watu, sio kuku. Sasa hoja yake ni kwamba je, ukinunua ndege wanaotumia ni watu wa aina gani?
Ndio.
Walio wengi ama wachache? Wenye nguvu au wanyonge? Matajiri au maskini? Hiyo ndio hoja, mtazamo wa Mwalimu. Lakini kimsingi hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukatofautisha maendeleo ya watu na vitu.
Sasa.
Ukiangalia kwa mambo ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano, miradi ya maji mfano 80% imetekelezeka kule vijijini na mjini hapa 79%. Sasa hilo tu ukiangalia majority ya Tanzania huko vijijini. Kwa hiyo ukisema maendeleo ya vitu hayana maana yoyote na maendeleo ya watu, maana yake hapo unakuwa unakosea sana.
Sasa lakini katika hilo hapo, katika hilo Sinza, umeeleza vyema hapo kwamba si hoja si kwamba maendeleo ya watu au vitu. Hoja watu wa kiasi gani yanawagusa hayo maendeleo, ndio hoja ya msingi hapo. Na tushafanya hapa vipindi na makada wa vyama vingine, maana vyama vya upinzani, wakawa wanaliangalia kwa jicho hilo kwamba shida sisi hatupingi kununuliwa ndege, lakini ndege hiyo inawanufaisha Watanzania wa hali gani?
Naam.
Yaani hoja ndio ipo hapo. Ukisema ukiangalia kama si kwenye maji hakuna shida, na hata wao wenyewe huwa wanapiga makelele kwamba kijijini hakuna maji, sehemu fulani hakuna maji. Hiyo sio hoja ya msingi. Lakini hoja ya msingi kwamba haya maendeleo ya baadhi ya vitu hivyo, mfano ndege, yanawagusa watu wa aina gani? Hiyo ndio hoja ya msingi.
Maendeleo ya ndege yanagusa hata wananchi wanyonge.
Kivipi yanagusa?
Mwenye nguvu akipanda ndege akalipa kodi, yale makusanyo yale ya kodi, serikali inapata chake pale, na kile kinashuka moja kwa moja kuja huku kununua madawa kwa ajili ya wananchi wanyonge. Lakini vile vile hivi hao watalii wanakuja kwa bodaboda, wanakuja kwa ndege. Hata juzi Mheshimiwa Rais amesema, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wanakuja kwa ndege. Kwa wakija kwa ndege wanaacha dola hapa ambazo hizo dola ndizo ambazo zinaingia kwenye uchumi na kuweza kusaidia moja kwa moja, unasambaa kwa wananchi wanyonge. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukatenganisha maendeleo ya vitu na watu. Hoja tu kwamba tunafanya maendeleo ya vitu, basi tulenge zaidi wananchi walio wengi. Na wananchi walio wengi katika hili, yani upo kwa mfumo ulivyo wa kiuchumi, kwamba unamchaji kodi maskini ili kumnufaisha, unamchaji kodi tajiri ili kumnufaisha maskini. Kwa hiyo analipa kodi huyu mtalii, huyu msafiri, huyu anatumia neno mwenye nguvu, ili mnyonge aweze kupata ahueni kupitia zile tozo na kodi mbalimbali ambazo zinatozwa na serikali.
Sababu wao hoja ambayo wanaibua hapo, wanasema napita baadhi ya maeneo kwamba labda hakuna dawa, upungufu wa dawa, Au sehemu nyingine labda huduma ya afya mtu mpaka atembee au maji hakuna, lakini kinanunuliwa hiyo ndege, inanunuliwa ndege, huyu mtu wa kijijini kule inamnufaisha vipi? Yaani hoja yao ipo hivi, lakini bahati nzuri umefafanua. Sasa turudi katika tathmini ya uchaguzi.
Na tuje katika tathmini. Sasa unapozungumzia uchaguzi duniani kote ni mchezo wa kushindanisha sera. Yaani chama tawala kinaeleza yale ambayo kimeyafanya na kutambulisha malengo mapya ambayo ikiwa kitapewa ridhaa na wananchi kitakwenda kuyatekeleza. Na upande wa pili, vyama vya upinzani hivi vinanadi sera na kutambulisha malengo yaliyomo katika ilani yake ili viweze kuking'oa chama tawala.
Tawala, ndio.
Sasa kwa nchini Tanzania mwaka huu tunakwenda kufanya uchaguzi wa sita tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe nchini mwaka 92.
Ndio.
Na uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa kipekee kidogo.
Kwa nini wa kipekee?
Kipekee kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi kipindi ambacho chama tawala tayari kina wabunge 18 kibindoni. Yaani hao wamepita bila kupingwa na madiwani kadhaa. Lakini ni uchaguzi wa pekee kwa maana kwamba kuna vyama vikongwe vya upinzani vitatu, TLP, UDP na chama kimoja wapo nadhani ni NLD, kwamba havijasimamisha wagombea urais, vimetangaza kumuunga mkono mgombea wa chama cha.
Ndio.
Lakini uchaguzi wa pekee kwa maana kwamba mwaka huu idadi kubwa ya wagombea urais wamejitokeza na ikiwa pamoja na wanawake.
Sawa.
Ukilinganisha mwaka 2015 alikuwa mwanamke mmoja tu wa chama cha ACT Wazalendo, Anna Mghwira.
Dr. Anna Mghwira,
Na mwaka huu tumeona kuna vyama viwili, Demokrasia Makini, lakini vile vile na chama ADC yuko mwanamke vile vile wawili.
Na ADC. Queen.
Kwa hiyo ni uchaguzi wa kipekee. Vile vile ukiangalia idadi ya waliojiandikisha kupiga kura takriban milioni 23, 29 ukifanisha na mwaka 2015 milioni 23.
Sasa.
Sasa na kampeni za uchaguzi ni kipindi ambacho muhimu sana katika mchakato wa uchaguzi, kwa sababu ndicho ambacho kinawafanya wagombea wawafikie wapiga kura na kuweza kunadi sera zao.
Sasa Bwana Sinza, sawa sawa.
Kwa ni mchakato muhimu sana wa kampeni.
Bwana Sinza, katika hapo katika tathmini yetu katika hizi kampeni, kila vyama vinanadi kwamba ina ilani bora ama sera bora ambayo wanataka waiuze kwa wapiga kura. Kila mmoja ukimsikia mimi sera yangu bora, mimi sera yangu bora. Hivi sera bora huwa inajikita kwenye nini mpaka tuseme sera hii ukiitazama ni bora kushinda labda sera nyingine? Kuna vitu gani vya msingi vinatakiwa viwepo katika sera hiyo ama ilani hiyo ya chama?
Unapozungumzia sera kwa maana kwa kizungu wasema course of action, mambo ambayo mnakwenda kuyatekeleza ikiwa mtapewa ridhaa. Kwa ni mambo ambayo lazima yaguse wananchi na wananchi walio wengi, tunarudi pale pale tena. Kwa hiyo kama ni huduma za kijamii, afya, elimu, miundombinu, yani vile vitu ambavyo vinagusa wananchi na hasa hasa wananchi wa kawaida wanyonge. Sera ambayo inabeba vitu kama hivyo, sababu sera ni detailed document, kama inabeba vitu kama hivyo, maslahi ya wafanyakazi, kama walimu, mambo kama hayo, namna ya kupambana majanga, basi hiyo unaweza kusema kwamba ni sera ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya wananchi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba maendeleo lazima yafungamanishwe na maisha ya watu.
Ndio.
Naam. Sasa nimesoma sera ya vyama baadhi kama vitatu hivi. Lakini tukianza na chama tawala, tumesema kwamba chama tawala chenyewe kinajinadi ili kiendelee kubaki madarakani, kinatetea nafasi ile.
Umegundua, umeona nini? Ndio.
Lakini vyama upinzani vyenyewe vinajinadi ili kuweza kukiongoa chama tawala madarakani. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu ni kwamba vyama pinzani tunataraji vije na sera ambayo yenye ushawishi mkubwa sana ili kuweza kuwaaminisha wananchi waridhike waweze kuking'oa chama tawala.
Kwa hiyo
Sasa nimecheki sera
ulivyosoma katika hivyo vitatu ulivyovizungumza, Kitu gani umeona katika vyama hivi pinzani? Tawala tunaelewa kwamba wao wapo na wanaomba kuendelea. Hivi vyama upinzani kuna kitu gani umekiona cha kipekee kinaweza kikamshawishi Mtanzania?
Mimi sijaona kwa kweli, niseme ukweli, nimepitia ilani ya vyama kama vitatu hivi. Kwa kweli sijaona cha tofauti cha upekee, yani kwamba kuweza kumshawishi mwananchi kwamba kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ina kurasa 308. Ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ina kurasa 104. ACT ina kurasa 62. Yaani mtu ambaye tunataraji kwamba awe na maneno mengi ya kushawishi wananchi, lakini sasa anakuwa na maneno machache sana, ana vitu vichache ambavyo ameeleza kuweza kushawishi wananchi.
Kwani sisa tu hapo hapo katika wingi, kwani sera bora ni wingi wa kurasa?
Unaona
Sera bora zinatakiwa ziguse wananchi.
Sio kumbuka nimesema hivi sera kwa maana kwamba ile ilani manifesto ambayo ni it's a course of action, ni detailed document.
Ilani. Ndio.
Detailed document. Tunataka ieleze ndani kinaga ubaga, mwananchi akichukua hivi kile kitabu chake asome aelewe mtawafanyia nini. Sasa wewe naam, lazima ufafanue.
Nimepitia baadhi. Nimepitia mimi baadhi. Nimepitia baadhi.
Na hapa nitakuja kueleza baadaye kitu fulani ambacho nadhani naweza kukugusia sasa hivi kwamba na
Nimepitia baadhi. Sawa, nimepitia baadhi. Sinza, nimepitia baadhi katika hizo sera, baadhi ya hizo sera nyingi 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 zimejigusa katika ajira. Umeona, ukiangalia ACT Wazalendo, ukiangalia Chadema, ajira, wanasema watazalisha ajira. Chama kilichokuwa madarakani kimeshindwa. 2015 kiliahidi kwamba kitatoa ajira kadhaa, lakini kimeshindwa. Kwa hiyo wao wanashawishi wapiga kura, kwa maana wa Tanzania, wawape ridhaa, watakaposhinda tatizo la ajira wao watalishughulikia. Hilo la kwanza. Na vingine vimegusia maslahi ya wafanyakazi. Kasema katika sisi tukishika tutapandisha mishahara ya wafanyakazi. Hao waliokuwepo waliahidi kuboresha maslahi ya wafanyakazi, lakini wameshindwa. Alafu kuna afya, wamesema bwana, sisi tukishika tutahakikisha kwamba huduma ya afya inapatikana. Kwamba tumejenga kweli zahanati kila kijiji, lakini unaweza kukuta pale changamoto, madawa hakuna. Kwa wao wameeleza hayo. Kilimo vile vile, wanasema kilimo chenye tija chenye kumuinua mkulima. Sasa unaposema kwamba lazima kuwe na kurasa labda 300, wakati haya ni baadhi ambayo yanawagusa wananchi. Sinza vipi hapa?
ndugu yangu, unajua unaposema kilimo utaboresha kilimo, tunataraji ueleze kwenye ilani, ufafanue utaboresha vipi kilimo. Unaposema utaboresha huduma za afya, fafanua, tuambie utaeleza utafanyaje. Chama ambacho kipo madarakani tayari kimejenga vituo vya afya, hospitali, zahanati, na maendeleo ni mchakato. Hivi unauza hivi kipi kinaanza? Unaanza na madawa au unaanza kuwa na majengo kwanza? Sasa tayari ameshaanza na majengo hospitali. Sasa madawa sasa yanafuata. Na kumbuka kwamba huko nyuma tulikuwa na bajeti ya dawa kama bilioni 100, kama bilioni 30 hivi. Na sasa hivi ni bilioni 270, imeongezeka. Kwa hiyo development ni mchakato, unasema maendeleo yanakwenda hatua kwa hatua. Umeanza na majengo. Tumeanza majengo ya shule mfano. Sasa ubora, mfano ubora elimu yetu kuboresha, sasa naona unafuata walimu. Kwa uwezo kusema kwamba unaanza na ubora mfano wa elimu wakati huna majengo. Kwa hiyo ndio sasa nini kinataka kati ya yai na kuku, hivi na kifaranga hivi atangalia.
Sasa kitu kingine ambacho Kasalali atanisaidia, kitu ambacho Kasalali atanisaidia.
Kwa hiyo
Tumefanya hapa vipindi mimi na mwenzangu Nyanda kila Ijumaa huwa tunajadili ahadi na utekelezaji. Lakini wao wanazungumza hawa wapinzani, Kasalali atanisaidia sababu yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema kwamba leo ukisoma hata hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, yani kana kwamba CCM kama kwamba wamekabidhiwa nchi leo au jana. Lazima tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Bado yani leo miaka karibia takriban 50 bado kuna changamoto ya maji. Wao wanazungumza hayo. Kasalali atanisaidia hili kuweka ufafanuzi sawa. Kwa hiyo ndio maana wao wanakuambia bwana, sisi tutafanya hichi, tutafanya kile, kwa sababu CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimekaa muda kadhaa mpaka sasa hivi, lakini changamoto zile bado zipo pale pale. Na bado katika hii ilani unasema wanaweka kurasa nyingi za kufafanua ambayo watayafanya.
Watayafanya katika kipindi cha miaka 5 wakipewa.
Kwa nini wafanye hivyo wakati wao ndio wamehudumu katika miaka hii yote?
Kwa nini waandike kurasa nyingi, wapate shida kufanya upembuzi yakinifu, waeleze mambo makubwa sana wakati wao ndio wameshika dhamana hili? Unasemaje sasa?
Kiuchambuzi ukiangalia alipotoka Mwalimu mwaka 1985, Mwalimu alijenga misingi fulani, aliacha taifa katika misingi fulani. Na kumbuka kwamba tunapozungumzia uhuru wa kiuchumi, hiyo ni hatua ya mwisho. Waasisi wa bara hili la Afrika ikiwa pamoja na Tanzania, akina Mwalimu Nyerere, akina Kwame Nkrumah, akina Samora Machel waliamini ya kwamba ili taifa liweze kufikia ukombozi wa kiuchumi lazima kwanza lipitie hatua ya kwanza ya uhuru wa kisiasa. Uhuru wa kisiasa kwa maana kwamba kushusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya Tanganyika wakati ule. Lakini pili, ukombozi wa kifikra. Na hatua ya mwisho sasa ndio ukombozi wa kiuchumi. Mwalimu wakati anatoka mwaka 85 akiaga bunge alisema, nimefanikiwa katika kipindi changu cha miaka takriban 24 25 kujenga watu kifikra, kuunganisha taifa, kujenga taifa kimaadili. Sikufanikiwa kujenga mabarabara, sikufanikiwa kujenga majengo makubwa, sikufanikiwa akaeleza vitu vingi, sikufanikiwa. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya kutoka yeye, sisi wote tunajua hii nchi ilivyokuwa baada ya kutoka yeye. Yaani sasa unajenga nyumba, pagara lile linakaa miaka 30. Haliendelezwi. Mwaka 85 mpaka 2015 kaingia Dr. Magufuli, kaanza kuendeleza pale ambapo awamu zilizopita zilijaribu kuendeleza, na yeye ameanza kuendeleza. Sasa wewe hebu tujadili kuhusu serikali ya awamu ya tano iliyoingia madarakani, yale iliyoyafanya ndani ya muda mfupi.
Sawa.
Sasa usiangalie kwamba kimetoka si miaka 50, si unajumlisha na ya tano na SP humo humo. Sisi tunajadili kwamba nini kimefanyika katika kipindi cha miaka hii mitano.
Basi tuweke nukta hapo, tuweke nukta Sinza.
Sasa
Naona Alois Nyanda ananivuta shati kwamba dakika zangu 15 nilizopewa nimezimaliza. Tuweke nukta, tutaendelea hapo, tutaendelea hapo na kuahidi. Tutaendelea hapo tutaporejeshwa Dar es Salaam. Alois Nyanda, sisi tunaweka nukta hapa Dar es Salaam. Nikukabidhi sasa ili uweze kuendelea na kutupitisha katika maoni ya watazamaji wetu. Baadaye tutaturejesha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhitimisha mjadala wetu wa leo, tathmini ya kampeni uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Langu jina ni Athumani Miula na mgeni wangu huku ni Sinza Godi Godi. Aloisi, nafasi ni yako.
Asante sana Athumani kutoka Dar es Salaam. Nimekuwa namsikiliza mchambuzi vizuri sana hapo na akajaribu kurejelea historia nyuma huko. Nadhani baada ya vita utakumbuka nchi ilijikuta mufilis. Wakati huo ilikuta mufilis baada ya vita Tanzania na Uganda. Kuna wakati ikahitajika kama dola milioni 300 hivi kuweza kufufua uchumi hivi, lakini ilishindikana. Ndio wakati ule takribani asilimia watumishi wote asilimia 40 nchi ilishindwa kujiendesha, na kwamba karibu watumishi wote waliendelea kuomba fedha utumishi pale, na mikopo ile ilishindikana kabisa kuombwa kwa wazungu wale waliotaka kujua. Wakati wa Mwinyi, Mkapa alijaribu kuomba fedha zile kwa wazungu wale, wakamuuliza utuambie bana, zile fedha alizozitumia Mwinyi zimeenda wapi? Kwa hiyo labda mazingira transition anajaribu kuzungumza hiyo. Ndio mara nyingi wakina Kasalali hawa wanapitiaga humo kwamba baada ya Nyerere vita kukawa na transition uchumi, stimulus package, ndo wakati huo vyuo nchi ya ujamaa na kujitegemea, vyuo ndio vikaanza kulipiwa, bajeti ya aina ya kibepari kidogo hivi ikapita kwenye bunge kwa mara ya kwanza. Sasa mchambuzi ukimsikiliza anajaribu kuonyesha kwamba kumekuwa na nyakati tofauti, mazingira tofauti. Sengerema ilikuwa labda ina watu 200,000, ikajengwa tanki la kusambaza maji la watu 200,000. Sasa labda leo kuna watu 500,000. Tanki la mwaka 95 haliwezi kutosheleza maji kwa wakati huo. Mara nyingi mmekuwa na hoja za namna hiyo. Inaweza ikawa ni excuse hiyo kwamba mazingira yanaweza kudetermine, kabla sijaja kwenye hoja zile, mazingira yanaweza kusababisha mjikingie humo kwamba wakati tunajenga hili tanki watu walikuwa 100,000 tu, sasa watu wako milioni 2, unatakaje hilo tanki litoe maji ya kuservice watu milioni 2? Inaweza huwa ni excuse hizo, inaweza kuwa ndio msamaha huo mnautumia.
Kwanza CCM hatujikingii au hatutafuti excuse. Sisi tumekuja kufanya kazi ya Watanzania. Chama cha Mapinduzi sio chama cha kuishi kwa matukio, sio chama cha kutafuta misamaha hivi, kwa sababu ni chama ambacho ukikiangalia kwa uhalisia ukaondoa hizi fikra za kufikiria tofauti, utakiona ni chama ambacho kimejipanga kutumikia watu. Sisi kila jambo tunalifanya kutokana na mahitaji ya watu, lakini tunayo mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba jambo fulani halijafanyika ukatoa sababu nyepesi nyepesi. Sababu zetu huwa ni nzito, sababu zetu huwa ni halisi. Sisi tunazungumzia maisha halisi ya Watanzania. Tunaposema kwamba tunaboresha huduma za afya, tunaposema tunaboresha huduma za maji, tunaboresha ili Watanzania waweze kufaidika na huduma hizo. Kwa hiyo sisi sio chama cha kujiendesha kwa excuse. Mambo yote tuliyoyafanya kama Chama cha Mapinduzi kwenye historia ya chama chetu, tuliyafanya ili kusaidia Watanzania.
Okay.
Tuliyafanya ili kuhakikisha nchi yetu inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa wakati unajenga msingi huwezi kuanza kupaua. Wakati unajenga ukuta, mtu akikurudisha kuanza kujenga msingi, ina maana ule ukuta inabidi ubomoe. Kwa hiyo sisi kwenye ujenzi wa taifa lazima tufate hatua zote. Huwezi kuwa na watu milioni 10 ukalazimisha kufanya jambo la watu milioni 100. Wakati huo ukiangalia mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo unafanya jambo la watu wale milioni 10 au milioni 15, unatekeleza mahitaji yao, kwa sababu lazima wewe ni baba, unayo bajeti, unacho kipato nyumbani.
Kwa wakati huo, kwa mahitaji hayo ya wakati huo.
Sasa unaangalia ile bajeti yako kwamba inaniruhusu kuwahudumia hawa watu kwa kiwango kipi, kwa wakati upi. Ndio maana sasa kuna wakati tulifanya hivyo, na wakati huu tumefika, Rais John Pombe Magufuli ameingia madarakani, amegundua kwamba siri kubwa ya kuwasaidia Watanzania kwanza ni kujitegemea, ni kuongeza mapato ya serikali, ni kubana mianya ya kupotea kwa pesa, ni kuhakikisha kwamba kile tunachokipata chote kinakuwa cha kwetu, tunakitumia sisi. Ndio maana ndani ya utawala wa Rais John Pombe Magufuli hujasikia escrow mpya, hujasikia Richmond mpya, umesikia watu wanachapa kazi, umesikia mapato yanaongezeka. Ina maana tulikuwa tunakusanya bilioni 800, lakini sasa unaona mpaka tunafika trilioni 1.5 kwa mapato. Tulikuwa tunategemea wafadhili kwenye uchaguzi, sasa tunajitegemea kwa 100%. Tumeweza kufanya vitu vyetu wenyewe. Ina maana sasa kikapu kimeongezeka, mapato yameongezeka, serikali sasa hivi ni tajiri. Tanzania ni tajiri, tunazo pesa. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaanza kujenga reli yetu wenyewe. Tumekusanya pesa, kwa pesa zetu tunajenga standard gauge railway. Tumeshajenga, tumeshalipa mpaka Makutupora Singida. Sasa tunatotangaza tenda ya kutoka Mwanza mpaka Isaka. Kwa sababu tunazo sasa pesa. Tulikuwa hatuna, tunapata shida kwenye usafiri wa ndege. Hatuna shirika la ndege imara. Sasa tumepata pesa, tumebana mianya, hakuna wezi wanachukua pesa zetu. Tunazozikusanya kwa wananchi zinaenda kwenye kikapu, ziko salama, kuna mlinzi.
Sasa Athumani ana swali ambalo aliliuliza kwako.
Ndio.
Aliuliza kwa mchambuzi, lakini limekuja kwako pia kwamba takriban miaka 60 sasa Chama cha Mapinduzi kuanzia TANU, baadaye kaja kuzaliwa CCM, muungano wa CCM ASP, huko kuja kuzaliwa kwa CCM hapa, kwamba ni miaka mingi sana.
Ndio
Athumani anauliza kwamba ni jambo la ajabu kidogo kusema tumechelewa sana. Ilipaswa iwe tu nchi ile ambayo tunaiota wote. Ni kama kuna kuchelewa kidogo. Akasema mwana CCM unaweza ukalijibu vizuri hivi kwamba sasa hivi ishu ya maji wala isingekuwa mjadala katika taifa ambalo limekuwa kwa takriban miaka karibu 60 sasa. Ishu ya umeme kwamba isiwe ishu wala isiwe mjadala tena. Yaani kungekuwa na issues ngumu ngumu hivi ambazo ndio unaweza ukasema kwamba hili na hili na hili. Swali la Athumani Mihula nimeliwasilisha kwako. Karibu sana.
Limepokelewa. Nyanda, hivi vitu Tunavyovizungumza, hebu turudi kwenye uhalisia tunapozungumza hivi vitu na tunapovifikiria kwa namna fulani. Tunaposema kwamba ajenda ya maji haikutakiwa kuwepo, ajenda ya umeme haikutakiwa kuwepo, ingekuwa imeisha.
Kwamba ingekuwa imeisha,
Ilini imeisha? Kwa sasa sasa ndio tunataka tukaimalize. Sasa wao walitaka iishe lini?
Yaani kwamba imechelewa, ndio hoja yake. Imechelewa, ilipaswa imalizike labda mwaka 2005 huko.
Imechelewa kwa kutumia reference ipi? Yaani unajua mimi labda nikwambie tu kwamba sisi tunasimama hapa tunazungumza tutafanya nini kwa wananchi. Mwaka 2015 tulisimama tukawaambia tutafanya nini. Kwa hiyo sasa tunaposema ina maana 2015 tulizungumza ajenda ya maji. Sasa huyu akisema leo tu isiwepo, yani 2015 tulizungumza na tulizungumza, tukazungumza ajenda ya umeme, tukazungumza ajenda za mabarabara. Nikupe tu mfano, labda sisi tunaotoka vijijini. Wakati mwaka 2015 tunazungumza ajenda ya umeme kule vijijini, ambako ndio mfano Sumve ni kijijini, ni vijijini, jimbo ambalo kidogo halina miji mikubwa. Asilimia 16.4 ya watu wa vijiji, yani umeme ulikuwa umesambaa vijijini kwa asilimia 16.4. Yani vijiji vilivyokuwa na umeme ilikuwa ni asilimia 16.4 upatikanaji wa umeme vijijini. Lakini miaka mitano tumefanya, leo ni asilimia 67.1. Kwa hivi vitu ina maana tumefanya sasa. Sasa hatujamaliza, tumefikia 67, tumetoka 16. Mtu hataki kuona kwamba kuna kitu kimefanyika hapo. Ni jambo kubwa. Ina maana sasa tumebakisha asilimia ndogo, tunaenda kumalizia. Lakini tukimaliza hilo tutaboresha zaidi na mengine. Ndio maana leo imefika wakati upatikanaji wa umeme nchini umeimarishwa, lakini bado tunajenga bwawa kubwa la Nyerere kule Rufiji.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini Sumve haina maji? Baadhi ya maeneo.
Sumve sio kwamba haina maji. Tungekuwa tumesha kufa Nyanda kama hatuna maji.
Najua mna bwawa mle.
Ila bado tuna uhaba wa maji. Kwa sababu ukisema kwamba Sumve haina maji, wakati mimi nilikuwa diwani wa Lioma, nimechaguliwa katika muda wangu wa udiwani, nimekarabati visima 10 ambavyo vilikuwa vitoi maji vinatoa. Tumechimba visima virefu vitatu na serikali imeshaleta pesa za kuhakikisha kwamba maji yanasambazwa kupitia visima hivyo.
Ndio hoja ya Athumani.
Alafu unasema hakuna maji. Maji yapo.
Unaona hiyo hoja sasa unayoisema sasa.
Ndio.
Athumani hoja yake ni kwamba walikuwa wanaishije kabla ya mwaka 2017, 18 na 19? Kwa sababu visima vimechimbwa nadhani 2010 na nadhani na 7 ama na 8. Kitu tena 2018.
Sasa Nyanda,
Sasa hoja ya Athumani ni kwamba kabla ya hivyo visima walikuwaje hawa? Ndio maana walikuwa wanaishije? Walikuwa wanapata wapi maji kabla havijachimbwa visima? Ndio hao walikuwa wanakwenda kwenye dimbwi la maji, labda wanakutana na ng'ombe humo, wanakunywa ng'ombe maji.
sasa hoja yake ni nini?
Kwa hiyo ndio hoja ya Athumani kwamba tumechelewa, kwamba kuchelewa ndio hoja yake, kuchelewa.
Kuchelewa. Yani anazungumzia kuchelewa. Sasa kuchelewa kwa kutumia, yani kwa kulinganisha na nini?
Na maisha ya watu sana sana ni maisha ya watu.
Yani analinganisha na nini? Na kwa sababu Tanzania, nchi yetu hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa ni nchi maskini. Sasa hivi tunazungumza ni nchi ya uchumi wa kati. Sasa ukianza kuona mambo yametendeka kwenye uchumi wa kati, ukiyaona yametendeka, badala ya kuyafurahia kwamba sasa tumefanya kwenye uchumi wa kati, wewe unarudi unasema ah, sasa hivi kabla hujaleta hii zahanati kulikuwa na nini? Si hakukuwa na zahanati. Sasa ndio maana sasa tumeleta, sasa hivi ni uchumi wa kati.
Athumani anakusikiliza vizuri sana.
Sasa ananisikiliza na ananielewa.
Atakuja kuliweka swali lake vizuri sana. Haya, niseme angalau maoni ya watu kidogo, alafu tutasema.
Sawa.
Huyu anasema muulize Kasalali, mimi natokea katika kata ya Ngula. Sio ni sahihi kama nimetamka sahihi, Ngula.
Iko sawa.
Zahanati ziko mbili tu katika vijiji vinne. Wanasemaje katika hilo? Naomba anijibu hilo pia. Lakini pia anasema anaitwa Arnold kutokea Sumve. Kasalali anafahamu nchi hii CCM wameongoza kwa muda mrefu sana, na hasa jimbo ambalo yeye anakwenda kugombea miaka takriban 15 wameendelea hivyo. Ni ajabu kwamba hakuna hata umeme. Anauliza hivyo. Huyu jamaa utabidi umjibu kwamba jimbo hilo ambalo wewe unagombea halina umeme, anasema hivyo. Mwingine anasema okay.
Nipo mkoa wa Manyara. Serikali CCM iko vizuri awamu ya tano, lakini mmetusahau Manyara, barabara mbovu, tukumbukwe. Maoni Magufuli tosha Tanzania hawafurukuti. Nipo Simanjiro yangu. Haya, huyu mwingine anasema Kasalali anajaribu kutumia akili nyingi sana kukwepesha hoja ya msingi hiyo ya maendeleo ya watu. Aiweke vizuri. Kama yeye anatoka kijijini na anavyosema, haoni kwamba watu bado wanatembea umbali mrefu zaidi katika vijiji na mjini sisi tunatumia magari. Haoni pia hapo hakuna mahusiano ya maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu. Barabara za vijijini ni mbovu, magari hayaendi, watu wanatembea kwa muda mrefu kuliko kawaida. Analisemaje kwenye hilo akilinganisha na maendeleo ya watu? Haya, sawa. Mwingine anasema uchumi wa kati ni jambo zuri, lakini tunachokizungumzia hapa ni masuala yanayohusu uwezekano wa watu kupata hizo huduma kwa bei nyepesi na kwa urahisi zaidi. Je, analisemaje hilo? Hayo ndio maendeleo ya watu. Yani kuna hospitali unakwenda una access, yani accessibility, uwezo wa ni hospitali lakini naweza kulipa, yani sina tatizo na kulipa, yani hata ukiniletea bili milioni 10 hapa mimi nalipa, yani nina uwezo, nimeandaliwa mazingira ya kuweza kupata hiyo pesa.
Sasa
Nadhani ndio hoja hiyo. Watu wasingekuwa nalia bana, maiti zinashikiliwa hospitali kwa sababu hakuna hela ya kulipa hiyo. Rais Magufuli amewahi kulipia maiti watu bana, yeye mzigo umeng'ang'aniwa. Ndio nadhani hoja.
unajua
Karibu sana, ngoja tunaendelea. Relax, message za watu hizi. Sawa. Haya, nazichambua ziko nyingi sana. Mwingine anasema Phil JP Nyegezi, maendeleo ya vitu je, ni sawa kuku na yai? Hapo najaribu kuchanganya kwa kufumba macho, wakati kitu ni kile kile, kekundu keusi. Wanasiasa wanaenda na misemo yenye mashiko. Maendeleo ya ndege, nani kazuia kupanda? Pesa yako tu baba. Haya, sawa. Mwingine anasema hongera Kasalali kwa kujaribu kufafanua kuhusu elimu zinazotolewa katika serikali ya awamu ya tano. Kwa nini serikali ya awamu ya tano na si serikali nyingine? Haya, mwingine anasema elimu bure, vyama vingine vya upinzani vinasema vitaenda mpaka kidato cha sita. Kwa nini ninyi hamuoni kuna haja ya kwenda mpaka chuo kikuu? Kwa sababu rais anasema nchi hii ni nchi yenye fedha nyingi sana na kwamba tunapaswa kutoa hata misaada kwa watu wa nje. Haya, anazungumzia elimu bure mpaka chuo kikuu. Haya, mwingine huyo anasema mimi naitwa Rogalizian Kesi, swali langu ni hili, ongezeko la ajira za walimu je, linaendana na mahitaji? Atusaidie hapo. Huyu mwingine anasema haya, Mtozi, hongera kwa kipindi. Haya, mwingine anasema mimi naitwa Tobias Masakula Bigi. Kiukweli CCM inaonyesha kuwa na kampeni bora zisizo na fujo, wanaeleza wanachofanya, watakachofanya, pia wameeleza kwa nini wao wachaguliwe na wanaojadili kuhusu vitu ni waulize nyie majumbani kwenu hamna vitu? Haya, tunaulizwa mzee, hatuna semos. Haya, Kasalali anaongea kuhusu mifano hai kabisa, hauwezi kutenganisha vitu na maendeleo ya watu.
Mmejibuje?
We hapo Nyanda umekalia kiti vipi? Ungekaa chini, maana hicho ni kitu. Karibu sana kwenye ile hoja ya zahanati na sera hizo. Karibu sana ambayo imeulizwa hapa.
Mimi labda niseme tumeelezwa hapa, lakini sasa tunatakiwa tu tuelewe kwamba hospitali zimejengwa, zahanati zimejengwa, lakini unaona bajeti ya madawa imeongezeka bilioni 36 mpaka 280 na huko bajeti imeongezeka. Sasa ina maana tumejenga mahospitali na zahanati, tumeongeza madawa, ina maana ndizo huduma kuongezeka. Unajua kuna watu wanazungumzia vitu vidogo vidogo. Mfano hapo umenipa mfano wa kung'ang'aniwa sijui maiti mahospitalini.
Kwamba kuaccess.
Hivi zile maiti ambazo hazing'ang'aniwi huwa mnazitangaza zote? Kwa sababu unaweza kukuta kwa mwaka au kwa miezi miwili ikatangazwa maiti moja iliyong'ang'aniwa, lakini zile ambazo hazijang'ang'aniwa ina maana ni kile kitatizo kidogo, inaonekana kama maiti zote zimeng'ang'aniwa, watu wameshindwa kulipia, lakini kumbe kuna moja ambayo pia kuna taratibu kwenye Wizara ya Afya kupitia dawati la ustawi wa jamii, kuna taratibu za watu wasiojiweza, Wakishindwa kulipia matibabu, ndizo hizi pesa ambazo serikali inaongeza kwenye sekta ya afya zinawasaidia. Lakini sasa utakuta kile kilichotokea hicho ndicho kinachosemwa kina reflect, ni kama vile watu wote wameshindwa kulipia huduma hospitali. Huduma hospitali zinalipiwa. Ndio maana tunaangalia sasa kwa namba, tunaangalia kwa budget yetu kwamba tumefanya nini, tuko wapi, tulikuwa wapi, tunaenda wapi. Kwa hiyo wanaposema kwamba labda mfano ni na ndugu yangu hapa ameuliza kutoka Ngula pale kuhusu uwepo wa zahanati mbili tu katika kata ya Ngula ambayo ina vijiji vinne.
Yenye vijiji vinne.
Unaona, ina maana zahanati ni mbili. Ina maana sasa hivi tumefikia ni 50% sasa. Ina maana vijiji 50% tayari vina zahanati ile kata ya Ngula.
Zahanati.
Ina maana tayari kwanza yale ni mafanikio, ni lazima tuyakubali kwamba jambo limefanyika. Lakini ukienda Ngula kuna zahanati ambazo ukienda pale Nyamatara, nimsaidie pale Nyamatara, kuna boma la zahanati kubwa ambalo sasa hapo nyuma limeshawezeshwa mpaka kupauliwa. Ina maana mimi kazi yangu ni kwenda kufanya finishing, wanapata zahanati nyingine pale. Kwa hiyo sio kwamba Ngula kuna hali ngumu sana ya afya. Hali ya Ngula ya afya sio ngumu sana, lakini tunao mpango kama sera zangu. Ina maana mimi natamani kuona pale kuna kuwa na kituo cha afya. Ina maana lazima twende tuhakikishe huduma zinaboreka zaidi na zaidi.
Wewe unatamani iko kwenye sera?
Mbali na kwamba pale Ngula, mbali na pale Ngula iko vizuri sana.
Katika sera iko.
Mbali na pale Ngula, unajua ndio maana tunaomba kura.
Sio kama wenzako wanakuja na sera mbadala sasa wa hiyo.
Ndio maana tunaomba kura. Kila mmoja unapoomba kura unakuwa una mipango yako. Unajua kabisa hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nimepata uzoefu wa haya mambo ya kufanya, ya kutekeleza huduma za wananchi.
Nitakuja kwako. Nitakuja kuaga mimi na wewe.
Kwa sababu ukiangalia mfano sisi maeneo ya Ngula, maeneo ya Mantale, maeneo ya Sumve, pale kuna Sumve DTH, hospitali District Designated Hospital, hospitali teule ya wilaya iko pale ya Sumve, ni karibu na yale maeneo. Kwa hiyo inahudumia vizuri na serikali imeweka ruzuku yake pale. Kuna huduma nzuri tu zinaendelea pale, lakini
Nitakuja kwako.
nikuhakikishie katika serikali hii ya awamu ya 5 ambayo sisi tunaomba kura, Rais wetu John Pombe Magufuli, mimi hapa Kasalali mbunge na madiwani wanaoomba kwenye jimbo la Sumve na halmashauri ya wilaya ya Kwimba, tumejipanga kufanya vizuri zaidi.
Sasa hayo utakuja kuambia wananchi hao.
Tumekuwa tukifanya vizuri, lakini
Wananchi hayo. Jumatatu sisi tutakuwa live pale, tunajaribu kuna nini. Wananchi wapiga kura wale. Ukinihakikishia mimi hata sipigi kura.
Kwa sababu mimi siongei na wewe tu. Sasa hivi naongea na watu mbalimbali. Labda unihakikishie na wewe kwamba naongea na wewe tu. Sasa tutoke kwamba tukubali kwamba hapa hatuko live, tunaongea mimi na Nyanda.
Kwamba ni hii
Sasa ndo hapo nitakuwa na deal na wewe, lakini hapa naamini na deal na umma.
hapa tunaongea na umma, wananchi na wapiga kura wamo humo.
Wapiga kura wapo wanatusikiliza.
Kasari bana. Aisee, Athumani, kwa dakika zako 5 utakuwa umemaliza, nami nitamaliza kwa dakika 4 hizo na Kasalali hapa tutakuwa tumemaliza kabisa. Nirejee kwako hapo Dar es Salaam. Athumani, kwa hizo takriban dakika zako 5 utazitumia proper na mimi nitamaliza hapa. Karibu sana Athumani, umemsikiliza comrade hapa Kasalali.
Asante sana Alois Nyanda, nimemsikiliza Comrade Kasalali amefafanua. Si swali langu ila tunaoalika hapa wa vyama vya upinzani huwa wanaeleza hayo. Kwa hiyo mimi nilibeba lile ili yeye akiwa kada wa Chama cha Mapinduzi aweze kutupatia ufafanuzi. Kwa hiyo nashukuru amelifafanua vizuri nami nimeelewa kutokana na hayo ambayo ameeleza. Nirudi sasa na mgeni wangu hapa Sinza Godigodi, tukiwa katika kuhitimisha mjadala wetu wa leo kuangazia tathmini ya kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Sinza, katika kuhitimisha, mimi nataka uniambie tathmini tushaangalia, umeeleza yaliyofanyika na mengineyo. Sasa vyama hivi kuna sehemu labda vimekosea, labda wewe unaangalia ni sehemu gani katika hizi kampeni hizi zinazoendelea, ni maeneo gani vyama hivi vinavyoenda kunadi ilani zao kwa wapiga kura vimekosea, na kipi kifanyike ili viweze kufanya vizuri katika muda huu uliobaki wa kampeni?
Kwanza nachoona kimojawapo ni ukosefu wa elimu ya kumpiga kura. Ukiangalia takwimu za mwaka 2015 takribani kura 400,000 na kama 2268 hivi ziliharibika, za ambazo ni sawa kama na asilimia 2.58 hivi ya kura za urais. Yaani katika zile kura zilizopigwa ambazo ni takriban milioni 15 laki 5, kama milioni kama 400,000 hivi ziliharibika. Sasa kuharibika kwa kura mojawapo ni ukosefu wa elimu ya kumpiga kura. Sasa hii mikutano ya hadhara hii ya vyama vya siasa ni vyema pia wakawafundisha wapiga kura wao, watoe elimu namna ya kupiga kura. Lakini pili, ukiangalia takwimu ya mwaka 2015 pamoja kwamba inaonekana iliongezeka kidogo ile vote turnout, watu ule mwitikio watu kwenda kupiga kura ambao ilikuwa ni kama takriban asilimia 67 hivi ya watu waliojiandikisha ambao ni milioni 23. Sasa bado asilimia 33 hawakujitokeza kwenda kupiga kura ambao ni kama milioni 7.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa unajaza watu kwenye kampeni lakini sio kupiga kura watu wasije. Kwa hiyo bado ile elimu kwa wapiga kura inahitajika sana maeneo ya kampeni.
Nyomi ile maana kama Ndio. Sawa sawa.
Na kama alivyopata kusema Rais wa 35 Kennedy wa Marekani, alipata kusema kwamba the greatest threat of our democracy is the ignorant voter. Mpiga kura asiyekuwa na uelewa ni tishio kubwa sana demokrasia yetu. Kwa hiyo utakuwa unajaa kwenye mikutano lakini mwisho wa siku hajitokeza kwenda kupiga kura.
Kwa nini sasa hivi vyama havitoi hii elimu? Ukiangalia sasa hivi wananadi tu ilani, kwa nini wanasahau eneo hili ambalo ni muhimu na nadi pale, lakini hawa ndio wanategemea kwamba waende kutia tiki, lakini elimu hawana.
Ndio nasema kwamba hiyo ni moja ya mapungufu makubwa katika mchakato wa kampeni ambazo zinaendelea. Kwa kweli usikii, yani upate elimu ya mpiga kura. Mtu anakazana kunadi sera. Lakini jambo jingine ambalo naona ni mapungufu makubwa ni kwamba bado wale wagombea hawapewi muda wa kutosha kujieleza ili wapiga kura waweze kuwaelewa, kufahamu nini wamebeba, wana mawazo gani wao kama wao. Yaani unaona katika kampeni kuna watu wengi wanatangulia, sijui katibu mwenezi, sijui nani, sijui organization gani, sijui Alafu mgombea mwenyewe ambaye watu ndio wamekaa wamekuja wamsikilie, anapewa dakika 3 au 5 za mwisho. Alafu anasema kwa sababu ya muda naomba niishie hapa. Sasa watu wanahitaji kumfahamu mbunge wao, wanataka kwenda kumpigia kura. Ana uwezo gani kwenda kujenga hoja pale bungeni, kwenda kusimamia hoja au katika baraza madiwani?
Sawa sawa. Kuna swala la maswali nalo hili.
Yeah. Kwa hiyo sasa unaona mtu anapewa nafasi muda mfupi sana. Yaani kama vile hao wagombea wana udhaifu fulani, wanafichwa na vyama yani, Mtu anasema dakika 2 3.
Siza. Siza, kuna hoja ya mwisho tumalizie hii dakika moja hii.
Naam.
Baadhi wanalalamika kwamba hawapati fursa ya kuuliza maswali hawa wagombea. Kwamba naeleza nitafanya hivi nitafanya, lakini utafanyaje? Tunataka tujue sisi wananchi hatupati fursa hiyo. Hii ndio ni miongoni labda mwa kasoro hizo ambazo unazieleza.
Ya ikiwa wapiga kura wangepewa nafasi, fursa ya at least kwa interview wagombea wao, utatekeleza vipi? Unasema utajenga barabara, Utajengaje? Chama kilicho madarakani kimetuambia zaidi ya kilomita 3500. Nyinyi mnakuja vipi? Mmejipanga vipi kufanya kurekebisha hali iliyopo? Unasema ajira. Mtazalisha vipi ajira? Sasa ile hakuna ile interview, one on one interview haifanyiki. Kwa hiyo ni kwamba tunakwenda tu vivyo hivyo, na niseme tu kwamba kwa baadhi ya vyama vinatembea zaidi na nyota za wagombea urais, Yani na kwa sababu utendaji mzuri sana labda wa Mheshimiwa Rais ambaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sio?
Sawa.
Sasa na ile kauli kwamba nipeni wasaidizi jamani.
Kwa hiyo wengine wanatembelea nyota hiyo.
Unajua wenyewe wanatumia, lakini hiyo ni tuwapime hao wagombea, tupime wagombea wa vyama vyote. Namna wapewe muda wa kujieleza. Wajieleze muda katika kujieleza ndio unaweza kumfahamu vizuri mgombea ni wa aina gani, lakini vinginevyo, na nimalizie kusema kwamba katika nchi ambazo demokrasia ni matured, kule hawaangalii sana, hawaangalii, wanasema hawaangalii rangi ya paka, ila wanaangalia uwezo wa paka kukamata panya.
Sawa, asante, asante. Sawa, asante, sawa, asante.
Kwamba hatuangalii rangi ya vyama, lakini wanaangalia mgombea. Sisi hapa kwa utaratibu wetu zaidi sisi tunaangalia kwa sababu chama kina manifesto, ilani. Kwa zaidi tunachagua Vyama na
Basi basi basi, Sinza, muda si rafiki, muda si rafiki sana. Mimi nikushukuru sana kwa kuhitimisha hivyo. Mtazamaji wa Star TV, kwa hapa Dar es Salaam kipindi cha Tuongee Asubuhi kimehitimika hivyo. Nitoe shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Langu jina ni Athumani Mihula na mgeni wangu alikuwa Sinza Godigodi, mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya siasa na uchumi. Tunasema asante, tutakia asubuhi njema. Nirejeshe sasa kwake Alois Nyanda kwa ajili ya kuhitimisha. Alois, nikutakie tu Ijumaa njema na anza weekend kama ilivyo ada.
Asante sana na nakushukuru sana Athumani Mihula kwa muda wenu hapo, na mimi nisipoteze muda sana sababu takriban dakika 3 zimesalia na maswali mawili ya chapchap. Moja ni hilo, tumeshuhudia sasa opposition, mfano Lissu alivyoenda Zanzibar akasema wanamuunga mkono ACT Wazalendo kwa sababu wanaweza kuing'oa CCM kule, kama vile ambavyo wao wakipendeza waunge huku pia waweze kuing'oa CCM. Haiwasumbui katika tathmini ya uchaguzi hiyo ukitokea vyama vimeanza kupeana nguvu hizi za upinzani? Kwenu kama Chama cha Mapinduzi haiteteleshi chochote Oktoba 28 hiyo vuguvugu?
Ni uthibitisho kwamba Chama cha Mapinduzi kina nguvu, kwamba wao wanahitaji kuungana ndio wapambane na chama ambacho kimefanya kazi Watanzania wanataka. CCM wao wanaungana sasa kupitia kina au Lissu sijui na nani huyo Maalim na wengine wanaungana sasa baada ya kuamini kwamba wao kazi yao ni kuiondoa CCM. Kuiondoa CCM ambao ni kipenzi cha Watanzania, CCM ambayo Watanzania wanaitaka. Sasa wao wanaungana kuiondoa CCM, lakini wanasahau kwamba CCM ilishaungana na Watanzania kabla. Sisi Watanzania tumeungana nao, wao wanaungana na Maalim Seif, sisi tunaungana na Wazanzibari. Wazanzibari ndio watatupa ushindi. Sisi hatuhitaji Maalim Seif kwa sababu Maalim Seif hawezi kutupa ushindi. Tumeungana na Wazanzibari kwa kuboresha shirika la ndege na kuimarisha sekta ya utalii, na Zanzibari inategemea utalii. Tumeungana na Wazanzibari kwa kununua meli mpya na kurahisisha usafiri wa Pemba na Unguja. Kwa sisi wao wanaungana na watu, sisi tunaungana na wananchi. Kwa hiyo tofauti yetu na wao ni kwamba sisi ni imara, wao ni dhaifu, na udhaifu wao wameudhihirisha wao kwa kuamua kuungana kupambana na kitu imara. Na kweli tarehe 28 utagundua kwamba nani dhaifu na nani imara, na nani ameungana na mtu sahihi na nani ameungana na mtu asiyekuwa sahihi.
Mimi nikushukuru sana na niseme tu kwamba asante sana kwa kushiriki mjadala huu.
Asante sana.
Asante sana. Jumatatu tarehe 14, Comrade Kasalali Emmanuel Mageni huyu ambaye kimsingi ni mgombea wa ubunge jimbo la Sumve hapa liko jijini Mwanza, Tanzania. Sisi tutakuwa pale live kutoka uwanja wa Nkalalo ambako atakuwa akifanya uzinduzi wa kampeni yake na tayari mambo yamewekwa sawa sawa. Sisi tutakuwepo pale na comrade wa Chama cha Mapinduzi watakuwepo pale. Sisi kazi yetu ni kuonyesha sera za Watanzania. Tutakutana tarehe 14.
Karibu sana, tumejipanga kwenda kuwaeleza watu wa Sumve nini tunataka kufanya na kuwashawishi kwa nini waendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kumwomba Mungu, wananchi wa Sumve wanajua kazi yao.
Mimi nakushukuru sana. Na si vyama vingine. Nashukuru sana, tukutane Nkalalo.
Asante sana, karibuni sana.
Tukutana Nkalalo. Nkalalo yuko Sumve huko. Mimi naitwa Mtozi kwa niaba ya timu nzima. Tukutane Jumatatu kwenye Agenda 2020 ambapo italuka live pia, ama inawezekana inatokea hapa Mwanza ama Sumve kule. Niwatakia asubuhi njema kwa niaba ya timu nzima la Shuku na wengine wote. Good morning.